Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you're new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. It is already pinned on the screen of naona Facebook inajaribu kuleta kujua kidogo, but naona imekuwa. So watu wa Facebook karibu sana, tunaanza show. First I want to appreciate the effort of the karibu sana. Watu wangu wa Facebook leo hamuna bahati, but nitajaribu. I'm going to try nione kama inafanya. So guys, tutatumia mic ya TikTok, kwa hivyo kama uko TikTok, sukari na mchele, and then unaweza niambia Lucky Mum nisaidie kufanya shopping, maybe unga ngano, mafuta ya kupika, maandazi. Unaweza niambia tu the moment ni promote, ukinunua mchele na sukari kwangu, hizo zingine unaniambia nitakununulia tu kwa my neighbor, and then nitazifunganisha pamoja, nitakutumia nyumbani, then I will help you book the ticket. But saizi mkae mkijua hii season ya Christmas ticket zimeanza kuenda juu. So na mimi naambia mtu kama umeambiwa utajilipia ticket, huyo anaitwa Mogaka, ongeza contract. Ikiwa umemaliza contract, wewe enda nyumbani, wachana na mambo mingi. Hedi na ongeri pale Facebook. Bena na waona mkwaje? Niko poa sana by the way. Facebook unaona sijui leo kuna shida gani, but hope everything goes well. Lakini tuko pamoja, we are sharing experience. Kangi watu Saudia, mimi sio agent, mi kazi yangu ni kupeana mafundisho na mshene tu kidogo kidogo. I'm not an agent. Kama kuna mtu anajiita Lucky Mum na anawaambia anapeleka watu Saudi, that is not me. Alafu kuna Lucky Mum, Mum hi mambo. So nataka kuongeza watu kwa guest, tuanze show. Nimeona kuna watu kwa request, tuanze show mara moja. Ukipanda hapa juu, kwanza I want to sound a warning. Ukipanda hapa juu ni four parties. Contract ina involve ofisi yako ya Kenya. Contract ina involve country yako, your host country, na wewe mwenyewe na boss. So ukimaliza contract na useme unarudi kwa ofisi, ume involve country yako. Lead boss inakuona. Ukirudi kwa ofisi, that means you have forgotten about your country. So mi na advise mtu ukimaliza contract unataka kurudi, urudi nyumbani uanza fresh. Hakuna country yenye haitaki tax. So it is better. Aki watu wa Facebook wanaumia leo. Sijui nianza fresh, nimalize nianza fresh. Naona inasumbua sana. Fidelis mambo. Watu wa Facebook network yangu sijui leo iko aje. Naona TikTok ndio inasema. Loveness anasema asante mam kwa ushauri wako mzuri na kupenda sana kipenzi.
Naona TikTok ndio inasema.
Asante.
Loveness anasema asante mama kwa ushauri wako mzuri na.
Nawapenda pia.
Sasa mam,
Poa sana. Karibu.
kuna ule demo alikuwa jana kwa live yako, sijui anaitwa Liz, mwenye alikuwa anasema ati bosi wake amemwambia anashautia watoto. Alikuwa huku TikTok anafanya video akisema ako kwa shida tumsaidie, but hakuwa anaongea the point, alikuwa anaongea tu Kikuyu, hatukuwa tunasikia vizuri. Nilikuwa nauliza kama anaweza kuwa alikutext.
Nilifuata hizo video by the way. Kuna msichana, ni vizuri kwanza umeuliza hilo swali. Alikuwa anaitwa Lizia Wasubukia.
Eh, huyo sasa huyo.
Okay. Nataka nitaongelelea hiyo mambo yake kidogo tu. Mam Queen Sun Kings kutoka Facebook anasema mambo mambo, please peana advice kwa wasichana wa Kenya waheshimiane na kupendana, maana ulifanya kazi nyumba moja na Mkenya mwenzako, unajua hadi sijui nini kurudi Kenya. Mkipatana kwa nyumba moja mpendane.
So huyo Liz nimemuona jana akisema, "Oh, msiposhare hii video, msiposhare hii video, sijui nini, sijui nini." Nikafuatilia sana, nimemfuatilia, nimeona amesaidika akiongea na Kikuyu. Finally naona
Anaongea Kikuyu hata hatusiki.
ako kwa ofisi, ni sijui kama ako kwa ofisi kwa sababu finally penye ameenda nimemuona akiongea Kikuyu akisema ameshukuru, ako sawa. But wacha tutumie nini yake kama FB imekataa, wacha nikae hapa leo. Nyamusi, karibu sana. So wacha niongee kitu ya kuhusu huyu msichana anaitwa Liz. Niliweka hiyo clip yake moja kwa Facebook. Nimemuona sana ameongea, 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 lakini finally ni kama amekuwa kwa safe place, ameongea na Kikuyu. Lakini kuna wakati alikuwa anaongea na Kiswahili. Aki watu wangu nawaambia kitu moja. Unaona kama uko na shida. Kwanza tuanzie, yeye alisema alishautia watoto. Bosi wake akakuja na mfanyikazi mwingine. Tulisema ukiwa na mtoto, mtoto sio wa kupiga, mtoto ni kutoa macho. Kama una macho kubwa kai ya Lucky Mum, sijui utaongeza na nini, lakini mtoto ni wa macho. Alisema hataki kuongea Kiswahili, angoji kifo kwa hiyo nyumba, mumsaidie tu. Lakini alisaidika finally, nimemwona penye amekaa kwa room akiappreciate na Kikuyu. But sasa Liz afanyi vizuri, kwa nini? Anaongea Kikuyu na watu wengine hawaelewi. Unajua kama uko na shida, afadhali uongee lugha ya taifa. Kwa sababu sasa ukisema sasa naona amesaidika na watu wanasema sasa kwani ni Wakikuyu peke yake walikuwa wanakusaidia? Na sisi we don't encourage mambo ya ukabila. By the way, tunatakanga mtu juu ilikuwa ni kitu ilikuwa inashtua. Tulikuwa tunafuatilia, hata mimi nilifuatilia mpaka nikaona penye amefika, amefanya video ya mwisho akisema ako sawa, anaongea na Kikuyu. Mimi ilibidi nifuate comment section. Watu wakasema sasa una appreciate kwani Wakikuyu wamekusaidia. Like sikuelewa pia, but nataka kuambia mtu kama uko na shida, ongea lugha ya taifa tafadhali. Because sio nini peke yake. Sio Liz peke yake. Tena kuna msichana mwingine Mgiriama alikuwa anaongea Kimijikenda the other time. Unajua hapo sasa tunabaki kama tumekwama. Huyu anasema like mom, kuna sizi yangu alichukuliwa kwa ofisi na bosi wake akapigwa picha na akapewa papers akasign. Watu wasisign papers. Anaenda kwa ofisi akapigwa picha ya nini? Ukipigwa picha inamaanisha unauzwa kwa bosi mwingine, watumiwe picha waone kama uko sawa. Kama alisign then amejiweka kwa shida. Mtu asisign kitu yoyote yenye haelewi, hata kama utapigwa, hata kama utasimamiwa na bunduki. Kwa sababu mtu anaweza kupeleka kwa ofisi akuambie usign, akupige picha, atumie mtu alafu akuambie usign. Maybe unaanza contract afresh ama utafanya contract for the next 4 years ama 5 years without your knowledge. Ukipewa kitu kwa ofisi hufai kusign. The only place unafaa kusign ni wakati unapelekwa labor. Ukiwa mko na misunderstanding na tajiri wako na aseme kwa sababu sheria imebadilika saa hizi, ukiwa na shida unapelekwa labor. Ukipelekwa labor kuna karatasi unapewa zimeandikwa na Kiarabu. Hizo lazima usign kwa sababu unasema sasa mimi nataka kurudi nyumbani, ndio ule bosi wako apewe chance ingine ya kuchukua mfanyikazi mwingine. So ukienda labor, that is the only place you need to go and sign. But ukiwa kwa ofisi usisign kitu chochote. Kwa sababu niliona hata kwa ofisi kuna ukishafika pale kama umetorokea ofisini ukidhani maybe unaenda kupata msaada, unapata unapewa kibarua ya kuandika kuwa mimi nilitoroka. Unaandika barua unasema mimi ni Kemboi, na hapo uko kwa ofisi. So mimi nimetoroka kutoka kwa bosi wangu, alafu unaambiwa sign. Hiyo sio kutoroka, na umefika kwa mikono ya ofisi. So hizo vitu kama hizo, ama unaambiwa weka kidole, wanakuwekea ink unaweka kwa kidole. Hizo ni vitu zinaweza kuweka kwa shida. Tafadhali usijaribu. Hao watu wenye wanadili na watoto wadogo pia mwache kushautia watoto wa wenyewe, au watoto wanakuwa treated kama gold. Kama unataka kukosana na Mwarabu, ingilia mtoto wake. Ingilia mtoto wake ndio utajua mayai ni mboga. Mwarabu hataki mchezo na mtoto wake, afadhali tu mjibizanange na yeye. Lakini akiona unaoshautia mtoto wake, wewe ni mbaya. Na mtoto anaweza kuweka jela mwenyewe. So ule msichana alisema alishautia mtoto na akapata bosi wake ameleta mfanyikazi. Ndio mlikuwa mnaona na park alitupeleka safari, mimi pale alifika sasa akaanza kuongea Kikuyu, nilikwama sasa nikasema wacha ningoje, but finally nimemwona kama amefika kwa safe place.
Ndio nimetulia.
Oh.
Unaona? Sasa kujibizana na bosi wako ni afadhali kushinda kung'ang'ana na mtoto. Hao watoto ni gold kwa hao wazazi wao. Na hata kuna mwingine alikuwa anaambiwa, mnafikiria watoto wetu ni wao kama hao wenu wa Afrika. Sijui wanatuona watoto wetu wanakuanga aje. So usijikaze sana kwanza kupenda mtoto wa Mwarabu sana, unampenda. Saa zingine wanasikianga wivu ukipenda mtoto wao sana. Hata mtoto anaweza kuwa anaweza ambiwa sikuje karibu na wewe. Kwa sababu watoto unapenda mtoto wa mtu mpaka mwenyewe ana feel jealous. Unaona? Zipros anasema mambo dada, unafanya kazi nzuri kuelimisha na kusaidia wenzetu. Asante. Then nilikuwa nataka tena kuambia watu kitu moja. I know I have new followers. Kuna watu wameingia kwa show yangu for the first time. Na mimi huwa napenda kujiintroduce. Kuna watu wamecram introduction yangu. Ukiona umecram introduction yangu na unaona inachukua 1 minute, wewe nyamaza 1 minute yenye umecram uanze kusikiza vitu zingine the rest. Nisione watu wakikuja na machungu wakisema hey, hatutaki ujiintroduce. I have to introduce myself because this is my space. Hakuna mtu mwingine atanipatia chance kwa space yake niende kujiintroduce. So long as umekuja kwa space yangu, utangoja nijiintroduce ndio mambo ingine iendelee. Sawa?
Sawa.
Huyu anasema Debra, mtoto anakutemea mate ufanye aje? Unajipanguza. Watoto wa Waarabu wakikutemea mate unajipanguza, unaendelea na kazi. By the way, ukienda Gulf jua tu set mind yako, mimi ni mtumwa maskini, naenda kuchange face yangu. Kama face yako imeparara, jua tu naenda kununua mafuta nijipake uso yangu ikuwe soft. But lakini kuna vitu nitapitia. Kitu ya kwanza ni kutemewa mate. Lakini mimi siwezi ambia ati watu vumilia vumilia utemewe mate. Lakini wajipanguza, lakini siwezi piga huyo mtoto. Kwa sababu kuna mwingine niliona alisema anatemewa mate hadi wanamletea kisu. Ikifika hapo afadhali ujisimamie. Sometimes ni vizuri kujisimamia by the way. Na kama kazi yako inajiongea. Kujisimamia kama kazi yako inajiongea. Unajua kuna watu mtu atatemewa mate na ni mnyonge na ni mzembe. So hata ukitemewa mate hata boss anasikia tu vizuri, afadhali. Afadhali tu utemewe mate utoke juu. Sitaki kwa nyumba yangu kwa sababu hufanyi kazi. Huyu anasema mimi mtu yeye wewe nitemea mate kwa food yangu. Uzuri babake alikuwa we, nilimwaga hiyo food kutoka hapo. Hao watoto ukienda ku nini, mzazi wao anasema ni watoto. Ni watoto. Kwa hivyo we ni mshosho, unaweza vumilia hizo vitu zote. Mimi nawaambia kulikuwa na mtoto mwingine alikuanga 4 years hivi. Kalikuwa kadogo. So hizi gari zao za kucharge hapo kwa stima. Hizi gari zao unacharge ndio uendeshe. Yangu imenifikia sasa. Huyo mtoto alikuwa hanipendi, hata siwezi mchange hata diaper. So siku moja akakuja akasukuma hiyo gari akanigonga mguu. Akile huku elini akanivunja. Mimi nilipiga nduru hiyo nyumba yote. Nilipiga nyumba nduru yote, nikapiga nduru nikasema amenivunja mguu, amenivunja mguu, nikajifanya naenda kama naenda kulala. Nikaletewa krimu nijipake, nikasema mimi sisikii vizuri, amenivunja. So vile nilisema hivyo nikaanza kukua mkali. Akikuja sasa, tangu nipige hiyo nduru iliingia kwa akili ya huyo mtoto, anasema tu huyu ni shetani. Akionikaribia tu hivi namtolea macho, anafikiria napiga nduru. Aliniheshimu, hakuwahi nikaribia mpaka nikamaliza contract. Na sikuwahi mshika. Juu ananiona anasema juu aliona mama yake sasa ananipatia, ananiambia ati ni mtoto, ni mtoto na ameshanivunja na chuma. So pia utatafuta ka wisdom kako kenye katukufanya usurvive.
Walikupeleka hosi? Walikupeleka hosi la kimama?
Hakuna kupelekwa hosi, nilipewa cream. Nilipewa cream nikajipaka, nikatulia. Hata nilikuwa unaona unaweza limp. Sasa ile umevunjika. Una limp, hakuna mtu atakuona ngo, ni ufanye kazi. Ndio mimi nasemanga mambo ya watoto mimi si yuko hapo.
Eh?
Tunang'ang'ana kwa pamoja. Anyway, tuingie kwa mshene. Fidelis sema kitu hapo. Wasaidie dada ndio waelewe.
Nilikuwa nakuuliza huyo msichana.
Okay.
Nilikuwa nauliza huyo
Mi nimeona the last video akifanya anaongea na Kikuyu akisema ako sawa. Yeah.
Oh, sawa, asante.
Okay. So kuna huyu anaitwa MKOJ. Mambo Princess J. Mkipanda hapa juu na muongee. Na watu wa tap screen, naona watu wamekuja mshene wengi leo TikTok. Na mtap screen kama mmekuja kusikiza mshene. Lida mtoto wa mama na kuona. Kuna huyu anasema hizi tununu ni kuwavumilia kama mimi we, mimi natusiwa Kelba na mimi na mtusi Kulzek waniondokee. Unaona akikutukana hizo makulzek nini nini ya Kelba nini, na wewe enda kwa lugha yako ya mama. Kama ni Kikisii unamtukana na Kikisii yote, akijaribu kukutukana na Kiarabu na wewe unamtukana na Kikisii. Sio tu unamshautia, unajua anakujanga na kutukana, yeye hawezi kukushautia. Vile anakutukana, ukijua kama amesema wewe ni mapupu na wewe unamtusi na mapupu na Kikisii, at least muende draw. Muende draw. Mama Mwarabu huwa anakubali makosa yake. Tangu lini? Hawezi kubali makosa, anakubali makosa na uko kwa nyumba yake. Hawezi kubali. So nilikuwa nataka, kuna kitu pia nimeona ilikuwa kwa Citizen TV ati msichana mwingine alizaa na Mwarabu. Sisi hatujudge by the way. Nilisema nikiingia kwa mshene nitaongelelea hiyo kitu kidogo. We are not judging that lady. Kuna watu wanasema oh, mna judge. Na huyo msichana story yake iko na uongo fulani, uongo fulani. Na nataka watu wasikize hii kitu yenye nasema. Huyo msichana anasema ati alizalishwa na mwajiri wake. Na kuna place nimeona anafanya video na mtoto wake. Na alisema alikuwa Riyadh. Mtoto wake ni mweupe. Huwezi kuzaa na Mwarabu ndani ya nyumba yake, ule mtoto akuwe mkubwa, alafu ati mtoto aenda akuwe children's, apelekwe children's home. Hapo kuna kauongo fulani. Mtoto wake aseme mahali alizalia na sio kwa bosi wake. Tuseme, tuambiane ukweli, hawezi sasa atazalia mtoto kwa bosi wake, alafu bibi amuona ati analea mtoto kwa nini? Ati analea mtoto kwa nyumba ya Mwarabu na amemzalia. Something's not adding up by the way. So that ndio watu wasiseme ai mnaendanga mnazaa mpaka na wadosi wenu. Hakuna, huwezi kuzaa na Mwarabu ukatoka kwa hiyo nyumba ukiwa mzima. Watu wajue hivyo. Na huyo mtoto wa Mwarabu hawezi enda kuonyeshwa na kamera huko ati akifanyiwa video aseme kama alizaa na hao wa Pakistan ama wa Egypt ama mtu mgani, kwa sababu ule mwajiri wake hawezi kuzaa na yeye. Na tukishafika Kenya tusiseme vitu zenye hakuna, because kama alikuwa Riyadh alikuwa ni Kemboi na mtoto wako na karatasi akakuja nyumbani. Kwa sababu ninajua saizi hiyo kitu inaweza fanya watu wanakuwa na pressure wenye wako nyumbani. Maybe unajua kuna mabibi wengi wanafanya kazi Uarabuni, wenye wameenda kufanyia kazi na nini, wameenda kutafutia watoto, wameacha mabwana na watoto. So hiyo kitu inawapea mentality mbaya kuwa kumbe hao mabosses wanaenda wanazaa na hao mabibi zetu. We need to clarify that kuwa huyo msichana alikuwa nje, because Mwarabu ukishika mimba yake na ama ya mtoto wake hautatoka kwa hiyo nyumba. Watakungoja uzae waue huyo mtoto akiwa pale, ama watakungoja uzae wakuue wabaki na mtoto. Mtoto wao hawezi toka nje hadi wamjue ati ako mahali fulani, hadi apelekwe kwa children's home. Na hapo penye anasema alimwacha kwa children's home, anasema huyo mwenye alimwachia anamuitisha pesa ya chakula kutoka Kenya. Huyo ni dalala mwingine, basi kuna mtoto wake. Kwa sababu kuna watu wanazaa watoto wanatuma nyumbani kama parcel. So alisema wacha enda tu mtoto atakuja. So kuna something's not adding up na itafanya watu wenye wanafanya kazi Gulf waonekane ni kama wanazaa na mabosesi wao. Kama bosi wako ukipatikana na yeye utauawa kama Stefano tu. Na kama utazaa na bosi wako utatoka na huyo mtoto kwa hiyo nyumba. Hata ukizaa na kijana wa hiyo nyumba hautatoka ukiwa mzima.
Ati huyo mtoto uende umpeleke muishi na yeye nje, haiwezekani. Hao watu wanazalia watoto wakiwa pale nje ya contract. So unajua hiyo kitu ilikuwa imeshaingia kwa akili ya watu because ni kitu ilikuwa imewekwa mpaka kwa TV. Unaona? So mtu hawezi kudanganya tu utazalia kwa boss. That is a lie. Ati na upewe huyo mtoto alafu sasa ufanye na yeye video, because I saw it is painful for a mother to leave a child behind. Lakini sometimes tuongee ukweli mahali fulani. Ngoja, naona head girl amefika hapa. Na watu wanaenda, unaenda kuzaa na Mwarabu kwa nini? Kwa sababu unaenda kutafuta pesa. Inafikaje mpaka unazaa na Mwarabu, una change role from a housemaid to unpaid wife? Hapana. Wacha nipatie watu nafasi waongee, kwa sababu hiyo story nimeiona na nikajua iko na nini. Nani ataambia niko live kweli? SK Dama, thank you, thank you for the gift.
Happy new month, my mama. Happy
Happy new month, tunaelea Christmas. We niko live, niko live, niko live, niko live.
Mnunue unga. Merry Christmas and a Happy New Year.
Merry Christmas.
Tunauza mchele, mchele, mchele guys. Mchele, mchele namba kwa bio. Text Lucky Mom mchele, mchele ya Christmas. Lucky Mom atakuuzia mchele, atakununulia maharagwe, atakununulia dengu, atakufanyia shopping. Most likely atakununulia unga ya maandazi. Merry Christmas. Happy New Year. Happy New Month my people.
Wow.
Mi nimeanza mapema. Tuko hapa. You promote Lucky Mom vile anaendelea kuongea. Kama unataka mchele, unamtext inbox, unamtext inbox na una make sure kama unataka kuhakikisha ni Lucky Mom, unaweza mpigia video call, umemwona hapa, sawa?
That's true.
Haya, nimewawishia a happy new month full of blessings na wapenda.
True.
Hakuna kuuliza bei, asemangi live, unamtext kwa sababu ya scammers.
Thank you.
Ukisema bei mtu atakutext akunyang'anye pesa udhani ni Lucky Mom. So kama unataka mchele, anything to do with this Christmas season, this festive season, DM Lucky Mom. Nawapenda, wacha ni mute tukiendelea na live.
Wow, thank you. Thank you. Thank you so much. By the way, ninafurahia sana by the way, SK ananikumbukanga, huwa anauza mchele ya TZ grade 1, ile yenye inakuanga na harufu tamu na brown sugar. Hizo ndio nauza, lakini unga, mafuta, kuna jirani yangu akona wholesale. So unanunua hapo na kuchanganyishia, so long as umenipromote hizo vitu zote nikizinunua zote nazifanyia free delivery. So usikuwe na wasiwasi, itafika tu salama. So SK, niko live on TikTok my dear. Niko live.
Okay, I just wanted to confirm.
Okay, thank you.
Poa sana sasa.
Tuko poa.
Uko poa.
Niko fiti, tumewamiss, niko fiti.
Ebu kwani mchele si ni ya kila siku, si ya dek pekee?
Haya, welcome.
Lakini si unajua kuna wenye watangoja wanunuange dek. Sio ati watu wananuanga kila siku. Kuna wenye wananuanga Christmas peke yake. Anyway, ni sawa.
Sisi sahi Lucky Mom, yes mama, ngoja niambie huyu, ambia The Genius aje huku sisi tunaongeanga anything mchele ya Christmas sahii ndio tunataka mingi, hizo siku zingine tutakula hata magitheri.
SK. Sure.
Sahii mpromote Lucky Mom mchele mchele, ongea mama.
Dama Davis, thank you so much. So, tuko hapa hivi by the way. SK, sijui kama umeona clip ya msichana mwingine anasema ati alizaa na bosi wake na mtoto akabaki kwa children home.
Niliona mwenye anasema niliona hadi nilicomment nikasema fungeni duka. Niliona akisema anataka asaidiwe alete mtoto.
Sasa nataka mimi
Wasichana. Kwani mnaenda?
nimeelezea watu, nataka uniambie, is it possible mtu azae na tajiri wake? Nataka unielezee hapo ndio pia mimi nimechanganyikiwa kidogo.
Mimi kuona kwangu huyu msichana ni kama anadanganya, there is something fishy. Kwa sababu hakuna vile angekaa kwa hiyo nyumba ya huyo Mwarabu na hiyo mimba wamwache. Ule Anadanganya. Maybe alienda, maybe hata alikuwa kakemboi kakazaa, akazaa na wao watu wengine nje, sasa akashindwa kupata hizo pepa za kurudisha mtoto. Sasa yeye akaona aseme ati amezaa na bosi wake. Mimi I doubt hapo kwa bosi wake. To the moment tu hivi hao wanawake wanagundua you are close to their husband, you become the greatest enemy. Watakumaliza, wanakumaliza. Watakumaliza.
Ndio nilikuwa nataka
Ama SK upate SK ama upate alipata mimba yake na akakemboi.
Yes. Huyo kama alipata mimba yake akakemboi, mbona anataka kuomba mtoto? Mtoto alirudi aje kwa bosi wake.
Au unajua huyo msichana story yenye anasema
Some things are complicated in a way that
anasema hivi, anasema ati amemwacha mtoto kwa mama fulani na huyo mama anamuitisha pesa kutoka Kenya na huyo mama anamwambia asipopeana pesa ya chakula mtoto atapelekwa children's home. Amemwacha kwa mama mgani? Si amemwacha kwa dalala? Si maybe alikuwa amekuja akaambiwa utatengenezewa papers.
Alimwacha Lucky mom, acha nikwambie, mimi kuna vitu zingine zinaweza kustress tu bure. Kama amesema yeye kama alizaa ameacha mtoto, si wakipeleka children's home pia ni vizuri, because at the end of the day, tuseme ukweli, kama alitoka Saudi, mama aliachia mtoto huyo ni Kemboi alikuwa, si ndio? Akaachia dalala. Niko sure juu hakuna Mwarabu atakubali abaki na mtoto mwenye si wake, hakuna. Sasa vile aliachia huyo anataka pesa, Lucky mom. Saa hii ule msichana ataanza kusumbua wazazi wake, upate maybe kama alikuwa amenunua hata kang'ombe anauza, aanze kuuza hata nini shamba kwao, alafu at the end of the day tena akose kupata huyo mtoto. Me on my side and on my view, if truly it's true, awache tu mtoto apeanwe huko, akae juu atajua tu, of course atajua she had a baby but hayuko na yeye. Awache mtoto alelewe tu kwa hizo children's home kama ziko, but kama si hivyo itakuwa vigumu yeye already. Kumbuka Lucky Mom ashatoka, ameacha ule mtoto, nani ataanza kushughulika makaratasi before makaratasi hizo pesa zote, Na dalala saya ataweza hata mwambia anataka five half a million, atazaa wapi sai? SK na advice zake
Za matakataka.
So, awache tu mtoto akae kwa takataka.
Una, una
Huyu ni rafiki yangu, ni mzuri, hata yeye ako Dubai. So Lucky Mom, mi naona tu awache mtoto akae huko kwa Mwarabu, lakini pia
na unajua kuna dalala huwa anatafutianga watu, dalala huwa anatafutianga watu makaratasi, sijui vile wanafanyanga. Watu wanafanyanga biashara hapo nje, mlisikia ni kujituma. So kuna watu wanachanga watoto kwa dalala, anaenda na kutafutia makaratasi, unamlipa pesa fulani. Unaona? Nimeona nani akisema Damati mtoto anatafutwa na embassy ya Kenya. Lakini kuna watu wafunge miguu. Tuambiane tu sasa, tuache kudebate ati sasa mtu aenda akuje na mtoto. Si ati tuko perfect. Kuna wanaume hapa wanazalisha watoto tena wazuri hii Kenya. Mtu ukienda pale huko ufunge hiyo duka. Funga duka. Kwa sababu kuvuka na mtoto kutoka huko is not easy. Na niliona pia msichana mwingine alisemanga wake alimweka Mamax. Sijui alimchomelea na akabaki Saudi Arabia. Maybe technology ndio itakuja kufanya hao watoto wakuje kujua, waseme gai ilikuwa hivi na hivi. Kama ule msichana akikuwa mkubwa atajiona. Internet doesn't forget. But ukitaka ku reduce stress, wachana na mambo ya kuzaa. Wachana na mambo ya kuzaa kabisa, kwa sababu itakuletea shida. Hakuna kitu kibaya kama uache mtoto wako nyuma kama mama. Ni kitu inauma sana. Kitu inauma sana. So, na hata kuna msichana hapo Omani pia ameshachukua mimba ya Bangladesh. Yaani watu tu wako sijui nini inaendelea. Ikiwa huwezi kaa miaka 2 bila kuangusha bendera, we baki nyumbani uendelee kuangusha bendera ukiwa nyumbani. At least nyumbani ni safe. Pale ukipata mtoto wewe ndio unataka upate kazi na unakosa mtu wa kuachia mtoto ndio utafute hiyo pesa mkule na mtoto. It is not easy. So nilikuwa nataka tu tufafanuliwe kuwa at least watu wajue, wale watu wenye wako Gulf waongee kuwa Ni ngumu kuzalia kwa tajiri. Ni ngumu kuzalia kwa tajiri. So hao watu wenye wanakuanga na watoto huwa wanakuanga outside the contract. Na wako na wakunga wao pale nje wanawazalisha. Kuna wamama wako hapo hivyo Gulf wamekuwa wakunga. Unazalisha mtu na hujai kuwa daktari, kuingiza tu mikono na kutoa watoto. Like hawaruhusiwi kwenda hospitali, wanaogopa. So hata kupata huyo mtoto unampata kwa shida na uruhusiwi pia kwenda na yeye nyumbani. Badala ya kujipanishi sana, afadhali watu wafunge duka. Hiyo tu peke yake. Kufunga duka nayo hutashindwa. Kwanza wanazalishwa na wa Nigeria. Unaona? So, hey, it's not easy. Hiyo mambo ya kuzalishwa kitambo, wasichana na wadogo ndio walikuwa wanazalishwa na wale wamama, unapiwa fungua miguu, fungua miguu. Sasa pia pale Gulf ni hivyo hivyo, na tena ni 50-50, either usurvive ama ukufe. Na kuna wenye wanakuambia tu kama umeshika hiyo mimba utoe. Unajaribu kutoa kina kuramba, unaendelea kuhangaika, ukisha hiyo mimba haitoki vizuri, ukibahatika upelekwe deportation urudi nyumbani, unaanza kukua mgonjwa. Kwa sababu watu walikuwa wanakushika na mikono chafu chafu na huwezi jua mtu amekuwekea nini. So it is good ung'ang'ane tu na hizo mashida zako, ujue tu mimi ndio nilikemboi kwa sababu nilikuwa napigania maisha yangu, lakini sitaki kujiongezea mashida tena ya kuzaa. Itakuletea stress bure. Huyo msichana ako traumatized. By the way, I watched the clip na nikasikia vibaya, lakini pale niliona ati amefanya video ile sio nyumba ya Mwarabu.
Kwa hivyo watu.
Eh? So ukitoka nje kwa bahati mbaya, wachana na mambo ya biashara ingine kwa sababu utakuwa kwa stress bure. Niliona hiyo kitu na ilikuwa niliburubia sana, lakini sasa bibi sina uwezo. Ni watu wengi wameachanga watoto wao pale, na wale werevu wao wanatumanga watoto kwanza, wanakuja baadaye. So hata yeye niliona kama alikuwa amejaribu kusimama apewe mtoto wake, lakini akaona mwenzake amekufa. So ndio watu waelewe sheria ya nchi zingine sio rahisi. Sio rahisi ati unazaa hivi na ubebane na mtoto, ni ngumu. Bella, kuna watu wako hapa juu. Sasa mkuje na mshene. Bella, mambo?
Sasa poa,
Poa. Karibu kwa show.
mi niko na swali hapa.
Uliza.
Mi niko karibu niende nyumbani date 5, alafu huyu boss wangu alikuwa ananiambia hii mshahara ya mwisho atanipea, lazima nirudi ndio atanipea hiyo mshahara. Sasa nimekuambia mi siwezi wacha mshahara yangu nyuma, nataka pesa yangu.
Ngoja, ende polepole Bella. Bella, mami anza polepole na usiende haraka hivyo. Tunataka utupeleke mtara hapo kwa salary.
Thank you, Damo.
Enda polepole, enda polepole hapo.
Hata mimi nasikiza.
Okay, alikuwa anasema atanipea hii mshahara yangu ya mwisho, lazima niende ndio nirudi. Kama nimerudi ndio nitakuja kuchukua hiyo salari yangu. Nimekwambia mbona mi nataka pesa yangu zote, alafu ananiambia lazima urudi ndio nitakupea. Nikakataa, mi nataka pesa yangu, siwezi fanya kazi bila kuenda na pesa. But bibi yake alitoka, bado sijaongea na bibi yake. Alitoka hajarudi, kesho atarudi. Alienda mahali.
Na uko na bags, kuna mabags uko nazo umepanga?
Nimesha pack vitu zangu sasa, nangoja tu bibi yake arudi. Alienda kuona watoto wale wanasoma, sasa watarudi kesho.
Hawajakwambia uache mpaka bag ndio urudi na ukuje na pesa?
No, hajaniambia hivyo. Unajua huyu mbaba ndio kila kitu ya kusema. Saa bibi yake ni mzuri, but huyu baba ananicontrol vibaya, hata wifi niliiba tu. Sasa mi nataka kuenda, sitaki kurudi kwa hii nyumba.
Na hata hiyo ni red flag ukiona mtu anabaki na pesa yako, kwa sababu sio wewe peke yako. Kuna wengine wanaambiwa ukienda unaacha pesa ya 2 months, unaacha bagi moja. Na imagine hiyo bagi maybe kuna nguo zenye unapelekea watoto, hata by the time zitakaa tena miaka ingine mbili zitakuwa ndogo. Unaambiwa saa lazima uache bagi moja kubwa, ubebe moja ndogo na uache pesa ya miezi 2 ndio tujue unarudi. Kama utarudi hiyo pesa itumike kununua mfanyikazi mwingine. Lakini mi nataka kukuambia uelezee huyo bosi wako, mfungue akili yake kuwa contract Maelewano anakulipa 24 months vile umemfanyia kazi 24 months. Contract una sign.
Alinibembeleza mpaka unajua nimekaa hapa 3 years. Alinibembeleza niseme, aliniambia tu kaa tu utaenda ile mwezi. Nikaagree na yeye.
Thank you Dama for the roses.
Nikafanya kazi, nikafanya kazi. Sasa nilikwambia umeshanikatia ticket, akaniambia wacha bibi yake arudi ndio waone. Alafu ananiambia hii mshahara sitakupea, lazima urudi ndio utakuja kuchukua.
Sasa umeshakaa miaka 3. Tena urudi tena ukae miaka ingine, kwani wewe una familia yako Bella?
Siwezi rudi, ndio maana nataka niende tu.
Kuna watu wanauliza vile uliongeza mwaka walikuongeza salary.
Huyu mbaba alikataa, lakini bibi yake alikubali, but huyu mbaba alikataa kabisa. Ndio maana nataka kuenda.
Na maid understanding Kadama.
Understanding Kadama.
We Bella, we tena we ni mchokozi. Bella, hutatuletea uchokozi hapa. Ulikwamilia nyumba wenyewe kwa nini?
Unaenda kuchokoza 24 months contract imeisha. Bella unaenda, Bella unachokoza Mwarabu.
Bella amefanya 36 months.
Bella, acha nikuulize tena swali lingine. Ngoja. Lucky mami, acha niulize Bella swali lingine. Bella, nikuulize swali. Vile uliongeza contract, ulienda kwa ofisi ama mliongeza tu verbally?
Hatukuenda kwa ofisi.
Na wewe si mchokozi zaidi.
Huyu ni mchokozi.
Lucky mama, hapo mimi sina maoni.
Huyu
Unajua Bella, acha nikwambie. Saa hii hata ukipigia ofisi yako watakuruka, watakuuliza ulikuja lini. Ile kadi yako peke yake itakuwa ishaonyesha 2 years zimeisha. Imagine wewe hadi ushaongeza mwaka juu full, si ndio? And then these people hawana asante, bado anataka akukate mshahara wako wa one month eti abaki nayo, alafu umeona ticket
Yeah. Tiketi hajakata, aliniambia mpaka bibi yake arudi ndio anakata tiketi.
huyo huyo utapata hata hizo mabag zako atakukatia less kg ndio akutese. Kwa hiyo sasa mwambie hivi, contract yako ilikuwa ya 2 years, ukamwongeza ya one year, aku kuongeza mshahara, umefanya umemaliza, mwambie pesa zako zote akupee.
na sasa
But mimi on my side I see this, lucky mom, acha nikwambie, on my side I see this. In case huyo mwanaume I insist hataki kukupea na make sure umesema una home date 5, uone ticket wamekupea, mimi on my side usibishane na wao zaidi. Ukimwomba mbili tatu akatae, na ukipigia ofisi yako akatae, kubali tu uende home because niambie, umefanya kazi 3 years, si ndio?
thank you Dama.
Yeah.
Sahii unaona hata ukipigia agent wako hawezi kusaidia. Ama Lucky Mom, unaona
Yes.
Huyo ako
aje?
Hiyo ni ukweli.
Acha pia Lucky Mom akupea advice.
hebu watu wa follow huyo gifter wangu Dama Davis, by the way, nimeshukuru sana. Unajua kuna kitu yenye ninashangaa.
Na uko country gani?
Ako Saudi Arabia.
Saudi
Lakini wewe Bella, hata bosi wako asipokupea hiyo pesa, hata usimuitishe.
Hapo ni kunama.
Mwambie tu utarudi. Na we hesabu hasara. Kwa nini? Hata saa zingine maybe hawajarenew kama yako ama walirenew.
walirenew kama naona.
Kama walirenew kama na amesema atakupatia wakati utarudi, mwambie tu ni sawa. Juu sasa mwambie tu ni sawa kwa sababu umekaa miaka 3. I think hizi cases tunakujanga zinatufungua macho. Na sasa ulisema mwanaume alikataa usiongeze salary, so bado unalipwa 900.
Yeah.
Wewe unajua ujipendi. Bella ujipendi. Na ukiona anakupinga sana unamwambia ni sawa tu kwa sababu hao watu wasijui wanakaa aje. Alafu wanataka ule maid mwenye wanaweza afford, kukua stingy kwake. Juu sasa waliona tu uliongeza na hata hiyo 900 mtu apiwe Bella kofi yangu. Hata mimi na Bella ungekuwa karibu na mimi ningekugongesha wall. Juu sasa umefanyia hiyo 900 na bado anataka kukwama na hiyo 900. Si hata unaona huyo mtu hata ana shukurani na hata wanafaa hata wakupea hata service fee. Hiyo
Alafu nilimuuliza, nilikuwa napima akili yake, kama nimerudi unanipea pesa ngapi? Ananiambia ni ile ile. Oh,
Unajua wanaona tu ni kama huyu hana kwao, hizi pesa tukimpea ni kama zinaenda kukua mamilioni kwao. Mwambie tu kila kitu ni sawa, kila kitu ni sawa tu kwa at least kwa peace yako, because sioni kama hao ni watu wazuri.
Mi wacha niongoje tu. Wacha niongoje bibi yake. Bibi yake sometimes ananitetea.
Na sasa si utamwambia tu ile pesa yenye ulikuwa nayo hata huna hata yenye inaweza kufikisha nyumbani. Sasa utarudi ndio ikuje kukusaidia na nini?
Hata usirudie, wewe enda tu.
Aki huyu baba ndio kila kitu. Yaani kitu amesema ni hivyo. Hata bibi yake
Wewe amekuuzia uoga mpaka unataka kutuletea hapa ati Kenya amesema, wacha akuja aseme kwetu hapa tumsikie.
ya mi wacha tu niende hata kama atanipea hiyo pesa. Niseme tu nimefanya hasara.
Ni kweli, sema tu ni kama umefanya hasara. Mtu anasema na pia ukakuwa muoga. Huyu ni muoga, unaona aliuziwa uoga mpaka akanunua yote. Ulinunua hiyo uoga pesa ngapi? Juu enyewe angekuongeza hata ka 50, hata 100. Unaona? Lakini umejaribu tu. Bora Mungu amekuchunga na so umebakisha siku ngapi? Siku moja, tatu.
Huyo mwambie awachie huyo mama pesa, asichukue.
Mm.
Kuna mtu Facebook anasema hivi, Bella,
Nasikiaje?
Mi nasema hivyo
Aha.
kuna mtu wa Facebook.
juu kuna mwenye alifanyiwa hivyo, tulikuwa tunafanya na yeye
Yeah.
Ngoja kwanza nisome message.
nyumba moja, ilibidi akatoroka.
Ngoja nisome message ya mtu wa Facebook anaitwa Francis. Anasema huyo msichana hajipendi. Enda uachie hiyo pesa kabla ya hatari. Hivyo tu kitakuramba. Huyo dem walai watamruka aende home. Umesikia? Hata hivyo hiyo pesa umekula ya miaka 3 imetosha.
Sawa, nimesikia.
Lakini hope Lucy mute. Hope people are learning something by the way.
Tusema kukublock.
By the way, watu they are not appreciative.
Ah?
Hiyo miaka 3 uende upumzike kidogo. Unajua watu wanasema hawajatimiza ndoto, lakini hata wale wenye waliset contracts for 2 years, they had a reason. Unaenda unapumzika kidogo tena unarudi. Lakini ukifanya mfululizo, sasa unaona wewe ni mtoto wa wenyewe umemfanyia miaka 3. Tena nataka uende umfanyie miaka 5, kwani utazeekea hapo? Kwani wewe ni Filipino? Hiyo ni mbaya. Watu wanasema uache hiyo pesa uende nyumbani, usipingane. Ukiona kukaliki wewe bora ufike home.
Awa Lucky Mom. Mkumbushe nilijilipianga ticket mimi ya 50K. But jipende at times na hiyo 90 hiyo 1900 mwachie tu because you never know.
Na hata kama atamkatia ticket,
Sahi it is danger time.
Kama amekataa kunipea, nitamwachia tu, wacha tu niongoje bibi yake, nione vile bibi yake ataongea.
Ati nisome comment sections kwanza tu vile wanakucharaza. Ati kama uliona mzee ni mbaya, kwa nini ulikubali kuongeza contract Bella? Msiba wa kujitakia 3 years kwa Mwarabu na contract ni 2 years. Wewe hata agent hakujui.
Bella aliona, Bella amesema mama yake ndio mzuri hapo.
Waambie
Bella amesema mama yake ndio mzuri.
Lucky Mom, tulia tuone vile comment section wamemcharaza.
Hapana, huyu mbaba alianza kukaa mbaya siku nimeshamaliza contract, sasa nimeongeza, sasa hapo ndio ameanza kuchange.
Na si hata kuna msichana alinipea kesi nyingine, alimaliza contract, hakuwa anapewa simu miaka 2. Bila ameongeza contract ndio wamemrudishia simu, lakini wanamtandika saa hii. Anapigwa na yeye ndiye amechokoza Mwarabu. Kesi yake nitaileta hapa. Saa hii amemaliza miezi 2 lakini anapigwa proper. Amerudishiwa simu lakini anachapwa. Utalilia nani? Hadi walikuja wakasema watakuwa wazuri wakalirudishia simu. Unajua wanacheza na akili yako, unajua hii simu ndio ilikuwa imekustress miaka 2, so watakupea simu wadili na wewe. Sasa wameanza kumchapa. Unaona, hao watu hawana shukrani, they will never appreciate. Tutumie Saudi Arabia kama daraja ya kuvuka. Tusikae sana. Usikae kwa mtu sana mpaka aone tu guy huyu mtu afadhali tu ana kwao, naweza mwambia tena arudi. Usikubali. Sasa at least watu watalani kutoka kwa experience yako.
Huyu msichana acha aache hiyo pesa, wataweza mlipa na wasema ameiba kitu, achana nayo. Kuna msichana mwenye tulikuwa tunafanya na yeye alifanyiwa, alipewa pesa wakasema ameiba gold. Hiyo kitu akaletewa mpaka mapolisi. Kitu yenye ilimsaidia alitoroka akaenda kukemboi, saa hii ni Kemboi.
Kuna mtu anasema, Joanna anasema tangu lini mama Mwarabu anakutetea Bella? Dada kuwa serious. Amutetei sie, unajua ni vile anamuona kama hawa Wakenya nasikianga wazimu, huyu ni mgani hana akili. Mbona huyu amekuamilia hapa juu anakula kuku zetu? Anakupima, hakuna kitu anaona juu umewasevia pesa yenye ungenunua maid mwaka mzima na hawaja kuongeza. Juu saa hizi maid wamepanda bei.
Lakini
Yes, Helen.
na kama mi kama sahii namaliza contract mwezi wa nafaa kumaliza date 6 March. Anisikia mzee akisema ati igama inasema date 25 mwezi wa 5.
Unamaliza contract lini?
Nilitokanga Kenya date 6 March 2024.
Sasa wewe hiyo maji
Sasa na yeye wakati sasa nilimaliza mwaka mwezi wa 3. Tukifika mwezi wa 5 ndio ameniambia ndio umemaliza mwaka, umebakiza mwaka ingine. Nikasema na nini hizo ni stori za jaba, mimi nagojea mwezi wa 3.
Mwezi wa unahesabu miaka 2, 24 months. Hiyo March uliingia ni utatoka March. Yeye unajua watu kitu inachanganya watu ni mambo ya ikama, kwa sababu ikama ina replace ile 3 months ya visit visa, kwa sababu watu wote wanaenda Saudi Arabia wanaendanga na visit visa, inatumika for 3 months 90 days, alafu ndio wanachukuliwa sasa ikama. Sasa zile miezi ndio wanataka kuzihesabu kama bonus, ndio unapata hiyo ikama yako iko active. So usingoje, usisikize kenye anasema, unamwambia. Unajua pia nyinyi jionyesheni mnajua kusoma na mnajielewa. Ambia tu Mwarabu contract in 24 months. According to my contract, 20, contract in 24 months. Hata country yetu hawaruhusi watu wafanye more than 24 months. Na wao wanajua vizuri. Ndio unaona Mwarabu ukimwambia, ukiongeza contract ya kuambie tuende kwa ofisi, ati tuende ofisi yangu ijue, haezi kubali. Juu anajua anaenda kuitishwa pesa. So haezi kubali ati sasa ati tuende ati mnang'ang'ana na yeye unless ya kupeleka kwa ofisi tofauti udanganyiliwe pale. Wanajua tu hairuhusiwi. So ukisimama imara useme hapana, mimi najua contract in 24 months. Tosha, atajua tu huyu mtu ni mwerevu. Unaona? So wewe kabla hiyo siku haijafika March, acha kupingana na yeye, wacha aseme. Lakini akili yako inajua tu mimi nikifika March nimemaliza contract. Yeah. Ni kujifanya mjinga ndio ukuwe na amani. By the way, nimeona hata Rooks anasema hivyo. So but miezi 2 sio mingi, ilikuwa hivyo nikafanya hizo 3 months though niliwaambia waniongeze salary. Inaweza kuwa mingi, inaweza kuwa sio mingi wakati uko na amani. Hiyo miezi 2 inaweza kuwa mingi wakati hauna amani. Unaona kama huyu mwenye amepewa simu na anapigwa, itakuwa siku chache kweli? Itakuwa siku mingi. Jua watu wana revenge. Hao watu hawawezi kukutesa ukiwa kwa contract during ile time yenye wamelipia hiyo period, lakini ukimalizana na wao wanajua huko mikono ya ofisi, wanakuchapa wakirevenge vitu zenye ulikuwa unawafanyia ukiwa kwa contract. Unajua maybe ulikuwa unawaambia nirudishe kwa ofisi, wakaweka hiyo kitu, sijui ukafanya nini, ukawastaki kwa ofisi, wanakungojelea tu vizuri. Hao watu hawasahauingi haraka by the way, kuna vitu zenye hawasahau, so wanakungoja wa revenge kabla hujaenda kwenyu. So hapo unapigwa pigwa mpaka unashangaa kwani kunaendaje. Lakini mimi mtu akipigwa mwenye amemaliza contract, mi nafurahia kwa sababu alichokoza Mwarabu. Unaweza chokozaje nyuki uko ikatae kukugonga? Ukichokoza Mwarabu ni kukaa kwa nyumba yake extra days juu unapenda supu, hiyo ni shida yako. So ukikaa kwa mwenyewe uchapwe na umemaliza contract, wewe ndio uko na makosa. Na ndio watu wanasema, lakini mama, sasa unasema ati nilikuwa ninapenda chakula. Unapenda chakula kwa sababu umekatalia kwa wenyewe. Mwingine alikuwa ananielezea ati bosi wangu ni wazuri, wananipea chakula. Sasa nimefanya kazi miaka 3 na sina ikama. Nikamwambia si basi ulikuwa unapenda chakula, sasa shida iko wapi? Kwani mimi naingilia wapi sasa kama huna ikama? Huwezi sema mtu ni mzuri na hajakutafutia ikama, anajua uko illegal kwa nyumba yake. Kuna mtu anasema mimi niko na 4 months na hajanitafutia ikama. Karen anasema ikama inatafutiwa the fourth month, na ukitafutiwa ikama huwezi jua.
Hivyo hivyo Lucky Mom umesema ni kuku tulipenda za Waarabu.
Huh?
Wa Helen pia wewe mute ama ni kublock. Hii ningekuwa nimewekwa moderator. Helen mute.
Ngoja ni mute.
Lucky Mom. Umesema Umesema mtu akikaa more than contract ni chakula ya Mwarabu anapenda, lakini mama pia wewe unatuonea na chakula.
Hapana, huyu anasema, unajua mtu anakuja kwa inbox yangu anasema bosi wangu ni mzuri, ni mimi nakula vizuri, sina shida. Ananielezea. Ananielezea tena baadaye anasema eh?
Lakini ngoja niulize swali. Sasa chakula ni privilege ama ni necessity ama ni luxury? Mtu ukipewa chakula sio ni lazima, juu huko ndo unafanya kazi. So anyway, acha tu tunyamaze, tuendelee kupenda kuku za Mwarabu.
Sasa ndio maana ngoja, unajua SK mambo ya kupenda chakula ni tofauti na kukatalia kwa wenyewe. Sasa unakatalia kwa ungekuwa njaa si ungekuwa umefika nyumbani. Juu unaona umeshiba na hutaki kuona nyumbani watoto wako, unataka kukwama kwa Mwarabu kwa nini? Unataka kufurahisha Mwarabu na watoto wako wanahangaika. Si ukimaliza contract tena nyumbani create watu wengine space.
Umesema tu.
Unajua ni vile tu mtu anakuja anasema hivi, like mami, bosi wangu ni mzuri, chakula ananipea, ananilipa vizuri, lakini nimekaa miaka 3, saa hizi wananiambia either wanipeleke deportation ama ningoje tena mwaka ingine wanitafutie ikama. Si unaona hiyo ni kuchezewa akili. Sasa kama ni wazuri mbona hawajakufanyia zile vitu zenye zinahitajika? Unaona? Kama mtu anakupenda lazima akutafutie hiyo ikama, ajue tu wewe ni mfanyikazi wangu. Hiyo inaeleweka, lakini hauna ikama, hauna kitu chochote. Ikama naambia watu unaweza tafutiwa na ukose kujua kama uko nayo. Kama ulifika na ukapelekwa medical uko na ikama. Hiyo ikama sio wewe unafaa kuiona, ikama ni boss anafaa kukua nayo. Itamsaidia siku anataka kutafutia exit, na ukiwa mgonjwa unaenda hospitali. Kama unataka kujua kama uko na ikama, siku moja sema wewe ni mgonjwa. Ukiona wataki kukupeleka hospitali ama ukipeleka hospitali wapeane passport yako, then it means una ikama. Kama ikama inakupea stress, wewe sema gonjeka, gonjeka tu, hata kama sio serious sana, uambie tu upeleke hospitali. Ukiona wako willing kukupeleka hospitali, jua tu uko na ikama. Lakini ukiona wanaenda kukuletea dawa kutoka kwa chemist, jua tu hauna ikama. But mimi ninaambia tu watu at least unaweza jifanya uulize tu boss wako kama uko na ikama. Ukimuuliza pia hawezi kupea, anafikiria unatoroka nayo uende kutafuta nayo kazi. Unaona? Boss wangu alipoteza my passport nikiwa almost 3 months, but wakanishow nisiwe na stress. Wangekuwa wamekutafutia, uko na sahi ni miezi ngapi? Kuna uwezekano utafutiwe wengine na itoke ukiwa hapo. Ya mimi nilikuja nikamaliza wiki nikaenda OC nikapimwa na kila kitu hadi nikashangaa. Ukipelekwa medical kama umeenda Saudi Arabia, hiyo ni ya ikama. Hiyo medical unapelekwa ni ya ikama kuonyesha kuwa uko physically fit, you can work. Unaona? Mimi nilikaa na yangu na nikaumu nayo. The blessed. Sasa itakusaidia wapi ukishaumu nayo? Sasa mimi niko nayo but anabai kutoka nje. Yeah. So tuendelee tu na mshene. Shazi. Mimi huwa ananipeleka na passport kale ndiye anasema kwa hivyo hauna. Ailo wanasema nifanye hadi Ramadhani ndio naona nijifanye mjinga iishe nitoke safe. Huyu anataka kuongeza Ramadhani haijakujia watu wenye kwa contract. Ramadhani haijakujia understanding maids. Ramadhani watu waingia, hata mimi niliingia na Ramadhani ikaanza. Watu wajipange watafute wafanyikazi wao. Na wakusema ati Ramadhani, sidhani kama ni Ramadhani nawaweka. Kuna watu wako na akili like mimi sijasave, wacha nikae hii miezi. Ndio naambia watu mjipange, save kidogo kidogo. Punguza mambo ya kupeana peana pesa yenu rahisi rahisi. At least ndio ikifika time ya kwenda nyumbani ukue uko set. Unajua watu wengine wanakataa kwenda nyumbani juu mtu anasema niliwapea pesa yangu ya miaka 2 siku save, wacha nikae hii miezi 3 at least ni hesabu hiyo pesa sitawapea. Anahesabu 30K 30K, anasema nikienda nyumbani niwe niko na 90. Na hiyo 90 hata uipati. Juu kuna Mwarabu ukiongeza ongeza contract kwake hata kupatia hiyo pesa. So watu wakuwe keen. Save kidogo kidogo ufike nyumbani. Hata ukifika nyumbani kitambo huko na hiyo pesa, hiyo itakusaidia. Acheni wasiwasi ya kukwamilia kwa wenyewe, rudi nyumbani watoto wawaone. Yeah, so Bella, I think tumemalizana na wewe. Na kuna huyu anaitwa Shazi. Joy, mambo?
Ah,
Sana mama.
Karibu kwa show.
Thank you.
Uko wapi?
Kodala.
Uko Dammam?
Eh,
Umekaa kwa muda gani Dammam?
mwaka mmoja na miezi 5.
Kwa hivyo uko karibu kumaliza, umebakisha tu miezi 7 umalize.
Eh,
Safari imekuwaje?
iko sawa. By the way, mom, mimi ni yule ulisaidianga sistangu kutoka Lebanon.
Wow.
Alifika Kenya vizuri, hata vile nilikwambia, hata akifika asipokuambia asanti, lakini mimi nilikushukuru sana, asanti nikisema asanti.
Wow, that is nice. Kwani sister yako alikuwa nani? Msiniulize mbona simjui kwa sababu nasaidianga watu wengi.
Watu ni wengi, hata kuna demu umesaidia nyumbani kwetu juzi, hii wiki imeisha, alikuwa ni mtu wa kwetu huko.
Huyo sister yako alikuwa na shida gani?
Sasa nilienda kupita huku kwa mtandao nikaona hiyo clip.
Sister
Mimi nikakutext nikakuuliza, nikakwambia tu asante juu nilisikia alifika home poa.
yako alikuwa na shida gani?
Si ni yule alikuwa amefanya 6 months, alafu vile alikuwa na ana nini amechunga sasa huyo bosi wake. Ya shida ilikuwa hapo Lebanon. Sasa huyo bosi wake vile huyo mtu alikuwa anachunga akakufa akarushwa nje. Sasa alikuwa amekaa nje kwa muda siku 3. Mimi nilienda kupita kwa mtandao ndo nikatafuta namba yako nikakupigia. Ndo ukatumana pesa akaendewa sasa akawekwa kwa hostel, but alikaa sana lakini alifika nyumbani vizuri.
Wow. That is nice. By the way, nasikianga vizuri. Mimi nikiona mtu amesaidika huwa nasikianga vizuri. Lakini je, unajua nini? Nimegundua kitu moja. Na watu wenye wana watch hii show yangu wajue tu kitu moja. Mimi saizi nimekuwa mbaya. Mimi si ule like mama ulikuwa mnajua kitambo. Ama mwenye maybe Joy ulikuwa unajua. Kwa nini? I've learned something. Mumeona, I think mnaona story ya kiongozi vile inaenda. Si mumeona kiongozi alikuwa anasaidia makemboi sana. By the way, kuna wenye alikuwa anawasaidia na kuna wenye bado hawakuridhika na services zake. But nimeona ukisaidia watu sana, watu usifanye ati watu wakupenda, because kuna siku watakuruka mara moja na hutakuwa na rafiki. That is why naenda kubadilika, but I'm not going to give up on what I'm doing. Ukikuja kwangu kama unataka msaada wangu, lazima ucooperate na mimi because we are not related. Like naenda kukua heartless, but I have to have that humanity in me. Usikuje kwangu kulia sana kwa sababu nimeogopa watu vile wana behave. Hata ukisaidia mtu aje atasema wewe kwenda huko, wewe sijui nini. So kuna watu wanakujanga kwangu wanalia sana sana sana, wazazi. Mzazi anakuja analia, anasema mama, nimepewa hii namba, Kendi amekusalimia. Nimesalimika Kendi. Saudi Arabia iko aje? Sasa nikaona wazazi wanakuja kwangu wanalia, anasema oh, nimepewa hii namba na nikaambiwa ni wewe tu utanisaidia, hakuna mtu mwingine. Hiyo vile naweza treat mzazi sio vile naweza treat gaidi. Juu sasa itabidi sasa tuanze kupelekana vile watu wanataka, kwa sababu gaidi ni gaidi tu. Gaidi hata ukimsaidia saa hii akiamua kukuruka atasema kwanza ulinilipisha. Unaona? So msi expect ule Lucky Mum mlikuwa mnajua, kwa sababu nimeogopa mpaka nimejiuliza maswali. Na mimi nikipatwa na shida kweli, hao watu ndio watakuwa wananifanya hivyo. Nilishapatwa na shida nikiwa Sudan. Watu walipiga makofi wakasema wacha Kimurambe, wacha Kimurambe, kwanza anapenda kutusi watu, kwanza anapenda kufanya nini. Nilishapita hiyo stage, lakini si kuona kama itanihiti vibaya kama hii story ya kiongozi. Hii story ya kiongozi nimeiona na sijaifurahia. So fanya tu mema tu uende zako, na kama mtu anataka service yako, anataka kukuengage, akulipe tu. Hataki kienda kwenda huko mbele kusema ulimlipisha au amekulipa. Juu sasa hatutaki kukuwa na utu sana. Binadamu ni binadamu, gaidi ni ule mmoja. Sasa hii nimeogopa, lakini nitakuwa mkali. So ukikuja kwangu usifikirie ule ni Lucky Mum mwenye alikuwa anasikizanga sana, juu kuna watu wananiamshanga usiku wa manane. Mtu anasema Lucky Mum amenitupa nje, Lucky Mum amenifanyia hivi. Hata mimi nafaa kulala usingizi lakini silali. Unaona? Kuna mtu anasema don't change that spirit you have the Lucky Mum please. I'm not changing the spirit, but I'm going to change the approach.
Utaniamsha saa 8 ya usiku ukiniambia like mamu hii imenifanyikia, juu sitakuwa na uwezo because we get drained emotionally. Huo ndio ukweli wa mambo. Unakuwa drained emotionally. Imagine you are trying to save somebody's life, you don't know that person, but inakuingia, inakudrain emotionally. The same same person, that person is not even appreciative. Si hatutaki malipo, so long as mtu kama mimi unanilipa ndio nakufanyia kazi, that one is automatic. Lakini ukifika nyumbani, sema tu nimefika. Sasa unafika nyumbani ukiwa umejam. Hata mi unipei amani niseme tu mtu wangu amefika salama. At least unafika unasema yenyewe like mom nimeshafika nyumbani. Unaona tu mtu akifika tu nyumbani hata hataki kukuongelesha tena, lakini saa ile unafanya kesi yake huwezi lala. Atakwambia sasa kumeendaje like mom? Kumeendaje? Sasa nitakaa hapa. Sasa nitakufia hapa. Na imagine akikupatia hizo conditions, kuna agent alimuuza pesa mingi sana, half a million, na wewe umeamua unataka kumsaidia, but ile pressure atakupatia, oh, sio rahisi. So nimeona nimeanza kuogopa magaidi, lakini ukikuja kwangu unani approach kama binadamu wa kawaida, sio like mama mwenye atakuwa na huruma. I also have my things to do, na lazima pia mimi nipate space yangu ya at least ya kufurahia kidogo, because nimeogopa. Nyinyi niambieni saa hizi kiongozi ako kwa jela, mwenye alikuwa anasaidia watu, anaona tu mtu ako pale, anaenda ndio anamuokolea. Anaweza kuwa alikuwa na weaknesses zake, yes, but mbona au marafiki wake walikuwa na mseti kwa mapolisi penye yako, na mbona wameng'ang'ana wameua bibi yake kama yuko karibu? Na sasa na kitu nimegundua, bibi yake wakimuua, hata hakuna mtu mwenye ako willing kuonyeshana hata video wakiwa kwa party. By the way, sijui kama mmeona hiyo kitu, hakuna mtu ako willing kuonyesha video wakikuwa kwa party pamoja, but kuna watu walifanya candle lighting na wakaonyesha video, but kwa huko kwa party hawakuonyesha wale wenye walikuwa close na yeye, like hawakuonyesha sana. I've learned something. Nimekuwa nikifuatilia hii story but nimesema hapana. You might be having watu ati ni my friends, lakini wanakuchukia mbaya, wanakuchukia mbaya. So that is why mimi nikisaidia mtu sitaki kujua anatoka wapi, because amekuja kwangu akiwa na hopes kuwa naweza msaidia. So I don't want to know anatoka wapi, ni wa wapi, bora amesaidika, hiyo sawa. Lakini hizi zingine za kusema oh ni marafiki zangu, sasa wanapigania location zake na mwenye anaongoza hizo vita kichini chini ni rafiki ya kiongozi. Nakwambia hakuna mtu rafiki. Mimi sinanga rafiki, ndio maana unaona watu wanashindana kunitukana, lakini nimeweka kitu inaitwa thick skin. Ukinitukana mama, na mimi nakaa chini, I take my time na kutukana, tunaenda draw. Nikisha kutukana na kublock, kwa sababu huwezi kuja kunishinda kwa page yangu. Ni kwa ajili kwa page yangu alafu tutukanane na we mara mbili. Na kuja na kuchukua kwanza, ndio watu wamekuwa werevu. Mtu akikuja kunichokoza anaweka private. Wewe ni mwerevu. Ukikuja usiweke private, kama hujaweka private natafuta picha zako. Alafu nakutengenezea video, nikishamaliza kutengenezea video na kuweka kwa mtandao, majirani zako wanakuona, alafu na kublock. Unaenda unapumzika. Matthew Njoroge anasema, but you have tried over 5 years and you never give up on them. For the lesson I stopped helping them. Ni vile nikikuja Saudi nikakumbuka mwana wa Mary nikasema hebu ni zip nijipate jela in the name of helping. Huyu ulikuwanga Dubai ama Katari? Kendi. Kendi Maina, nani hapo anajua Kendi Maina? So vile alienda Saudi, Saudi ni tofauti. Alitulia. Nimefanya 5 years by the way. I'm not bragging but nimeshajua binadamu. So ukikuja kwangu, kuja tu unakuja kwa ofisi. I need to be lazima ni change approach because watu watakutekea advantage. Watu watakutekea advantage wakati uko kwa shida, hakuna mtu atasimama na wewe. But we are not giving up. As the Lucky Mum family, we are just trying to make this world a better place for everyone. Wale watu wenye kiongozi alikuwa anasaidia, bado mtaona tu giza. Bado mtaona tu giza tu. Na hiyo sasa inafanya watu wanaogopa. Hakuna mtu atakuwa willing kuwasaidia kwa sababu wanaogopa kuwa anything can happen to them. Hakuna mtu ako ready kurisk. Watu wameenda kutafutia watoto wao. Unaona? Mimi naweza kuwa napiga piga mdomo juzi niko si yuko Saudi Arabia. Ningekuwa Saudi Arabia sasa ningekuwa nimeshafungwa.
Kendi alikuwanga Katari. So at least I'm just risking my life to help people I don't know, but also to make some families to smile. Yes, at least nimeweka smile kwa one of the families. Huyu ni Joy amefurahia nisaidianga sister yake. Kuna watu wamefurahia niliwasaidia. At least kuna watu maisha yao inaendelea kwa sababu I didn't give up. So tushikane tu mikono. So ukikuja kwa Lucky Mum usiseme huyo mama ni mbaya siku hizi. I need to change the approach. Only Kenyans don't have unity amongst themselves when they are abroad. Kabisa. Lydia, Lidi Bossy.
Yes darling, mambo.
Mambo poa sana, karibu kwa show.
Asante. Nilituma request hata sikujua niko juu.
Umeshafika juu.
Nimewapigia makelele. Poleni.
Hebu tuambie mshene, unasikia leo nataka kuchange approach.
Kwaje?
Tuko poa.
Imagine Kenyans hawana utu, sio wewe peke yako unalia. Imagine kila hapo wa Kenyans hata hawana hiyo shukrani. In fact, unajikaza unajikaza kabisa. Yaani shukrani peke yake, asante. Mtu anashindwa kusema hata kuandika tu text. Thank you, ulinisaidia nilifika. Kenyans wakifika kwanza kwanza hiyo inaenda tu kwa our ladies, sisi wanawake. Shukrani ndio hatuna kabisa. Heri hata wanaume wanakumbukana. But ni sawa, mimi sioni hata ukibadilika, sioni ati unabadilika kwa ubaya. Let them learn the lesson. Yeah, lazima wajue.
Unajua mtu kama mimi ni kesi ngapi zangu ziko police station? Watu wanasema na waharibia biashara yao. Agents natumiwa mabarua mingi kila siku ati niende Central Police. Lakini na hata nikifanya tuseme mtu amesaidika, unapata agent anasema, agent ako na ticket ananiambia, na mbona basi hukuweza kuambia watu hiyo msichana amerudi, kwa sababu watu wanashinda wakinisumbua. Unajua kuna watu wengine wanarudi hata sijuangi kama wamefika nyumbani. Unapata tu juu agent anatafutwa anasema, na mbona sasa wewe sasa hata kama unasaidia wasichana mbona usiseme wamefika? Unapata agent alishapata ticket, ako na picha mpaka msichana akiwa amefika Kenya, lakini mimi hawawezi niambia nilifika. Hiyo hawako. So ndio hiyo sasa hata unashindwa.
Yani enyewe sisi kama sisi Kandamas, we have to at least to change the lifestyle. Tuko wengi hapa 118 Kandamas. Sana sana sisi ndio huwa tunavuma kwa internet, kwa social media. Sisi ndio tunavuma kabisa kuliko hao hata wenye wako nyumbani. But lakini ile design yenye tunafika huku ama tuna nini, tunasahau upendo, tunasahau kushirikiana kama sisi wa Kenya. Wow, hebu angalia hizi country zote, ukiangalia sisi ndio tunakuanga ever kwa shida. Hakuna country ingine inakuanga kwa shida isipokuwa sisi. Majority of us, sisi ndio makemboi, sisi ndio everything. Si kusema ati tunakosa ama nini, but ni kusema tunafaa kujiangalia sana sana sisi.
Sikiza, kuna mtu ako hapa anaitwa Charlene kwa Facebook, anasema vile kiongozi alimsaidia. Anasema mimi nilitupwa nje na dalala wangu, nikachukuliwa na Wasudan, walinikula kila shimo. Then baadaye nikapata fahamu, nikatafuta namba ya kiongozi. That man helped me, sehemu siwezi sahau. Unaona, kuna watu wenye wamesaidika kwa mikono ya kiongozi, but still they don't forget.
Imagine, it's very painful.
Unaona, huyu jamaa alikuwa anawasaidia, he tried to unite Africans wote, sio ya Kenya peke yake.
It's very painful.
But kama kuna mtu atakuja kukuwa na hiyo brain, unajua Mungu anabarikingi watu, anakupatia kibali yako. Huwezi kuwa na kibali ya mtu hata kama wanapigania locations zake saa hii, asiwezi enda mbali kwa sababu serikali imeanza kufagia Makemboi na Madalala irudi nyumbani, ndio kafara system ikiingia iingie kama watu wako line moja. Hiyo ndio watu hawaelewi. Unaona, people are going through a lot. Dalala unajua akishafika pale nje anabadilika. Unajua huwezi kuambia Mwarabu na dalala. Mwarabu ni mzuri mara 100 kushinda dalala. Dalala ni Mwarabu mweusi, ako na roho yake bado nyeusi. Juu hawezi kukuhurumia. Juu yeye akili yake inamwambia because hata wao wana compete. Unajua kuna dalala maskini na kuna dalala tajiri.
Kuna dalala mwenye ako na akili anajua tu nitawapora pora hizi pesa. Kuna mwenye ni dalala tu jina. So ikifika hapo sasa unaona ule mwenye ni dalala jina anataka abehave kama ule dalala tajiri. So anaweza fanya anything kuona kama amefaidika kutoka kwako. Mwarabu anaweza kukupatia chakula na kupea wifi. Kwa dalala unalipa chakula na unalipa wifi. Unaona? Sio mchezo. Mimi nataka kuambia tu watu msiende nje.
Nje sio mchezo.
Watu hawapendani tena. Kwa sababu mkifika pale kama wewe unakunywa pombe, wewe mwingine hakunywi pombe, hapo hampatani. Hata ule msichana wa jana alikuwa anatuelezea hivyo. So lifestyle hapo nje ni tofauti. So it is better na ule umaskini wako wenye ulikutoa Kenya ujaribu kuchange face ya familia yako, you just concentrate kwa hiyo contract. Because hiyo ni kitu iko seasonal. Hiyo ni kitu iko seasonal. Na wale watu wenye wanashautiwa wanakuja kwa inbox yangu. Usishautiwe ukuje kwa inbox yangu. Mimi nitakushautia zaidi. Wakati ulianza safari ukipanda ndege huku niambia. Usiniambie tu umeshautiwa. Zoea kushautiwa. Juu unajua umekuwa wewe ni mtumwa umejituma. Zoea kushautiwa, hakuna kitu nitakufanyia kama unashautiwa. Usikuje kwa inbox yangu na story ya kushautiwa. Wewe nyenyekea, hata kama uko na nguvu, heshimu bosi wako. Juu yeye ndiye amekuajiri. Hata kama unamuona anaongea sana na sio mzuri, mheshimu, uko kwa nyumba yake. Sasa uko kwa nyumba yangu alafu unataka kujifanya vile unajua. Na ninakupatia chakula yangu hadi unatumia wifi yangu. Alafu nikikuongelesha kidogo, hao wamama pia wako desperate, mabwana zao wamewatesa. Sasa wako na hasira. Kuna mtu anasema kuna rafiki yangu hapa tuko na yeye in the same company, ako na shida, tunaomba usaidizi wako Lucky Mum. Unachukua namba yangu kwa screen 0727846930, unitafute tu. Namaliza show yangu at 2. Alafu tutaelezana. So pia tuheshimu hao matajiri. Bora uko kwa nyumba yangu, mimi nimekupea wifi yangu ufanye kazi yangu vile inahitajika. Usione mtu mwingine ako live the whole day, maybe bosses wake walienda vacation na wewe unashangaa mbona huyu Lucky Mum yeye ako online throughout. Mbona ako online throughout? Not knowing mabosses wako wameenda vacation. Sasa unataka kukaa kama yule, unafanya kidogo unataka ukuje pia live. Bosi wako akisikia ukiongea na simu anakukujia alafu una jam. Unasema hakupendi. Acha nichukue simu. Hello? Okora ndigi saa 8 senge njonde live. Esho mbwata. Mami inde show asa abantu abange ndage ndigi saa 8. Abantu ngokwana baro. Yeah. Yeah. Okay. Kushautiwa ni kawaida, even as wanaume huwa wanashautiwa. Yeah, kushautiwa ni kawaida. So sijui Lydia unaweza sema aje historia ya kushautiwa? Mtu analia kwa inbox yangu ameshautiwa, ameshautiwa. Alafu Omani kumekuwa kubaya. Tuambiane ukweli, Omani kumekuwa kubaya. Na kuna msichana niliona ako kwa ofisi anaambiwa nyinyi wa Kenya hata ni wabaya mnasumbua. Like wamejua wa Kenya sio watu wazuri. Kama uko na plani ya kwenda Omani utulie kwanza.
Lucky Mom, ambia watu ukweli. Hapo kwa kushout sasa, Lucky Mom, acha nikupea mshene. Wajua mimi nikikuja kwa hii nyumba walikuwa wananishautia, hawakuwajua kama naweza ongea. Hawakuwajua nao kama naweza ongea mimi. Alikuwa anaongea na shout. Sasa mimi nayo niko na weakness moja, nakuanga na machozi kwa haraka. Na mtu mwenye alikuwa amezoea kunishautia ni huyu mama. Unaweza fanya tu kazi yako vizuri, akuja na mimi nanyamaza tu, nacheka, na shout, anaenda. Hey. After 1 year 3 months, sijui hiyo siku kulikuwa na wageni. Wageni wamejaa hivi. Akaniambia nikatie vitunguu, nikaenda kutoa vitunguu. Dakika kidogo akaniambia toa kuku tatu kwa freezer, nikaenda nikatoa.
Kulikuwa na nini, mtoto wa, tuseme aje sasa, bibi ya mtoto wake alikuwa hapo na ni mjamzito. Huyo bibi yake akaniambia acha nikusaidie. Nikaweka kuku kwa, unaona tule tubeseni tudogo, nikaweka maji kwa sink. Sasa wacha inue ile beseni. Huyu mama si alipiga kelele, yeah! Uone huyu ako na mimba, uone ako wawili. Nikamuuliza, how many hands do I have? Hiyo siku hadi walishtuka, hadi mzee alikuja kuangalia kama ni mimi na shout. Nikamuuliza, how many hands do I have? Two. Umeniambia nini? Umeniambia nikukatie vitunguu. Tena unataka nitoe hii kuku hapa sija, ametoa si mzito. Haya, kidogo kidogo, unajua alianza aje? Oh, I brought you to my house to work, of course, and I'm also not a machine. Hiyo siku nilipiga nduru, unapiga nduru hadi una, alafu anakuambia aje ati, oh, I can take you back home. Umechelewa, ticket nipe.
Na si ufungue kamera utupigie nduru tuone vile ulikuwa unapiga. Juu nimesikia ukisema machozi yako ni ya karibu. Tunataka kuona hiyo machozi vile.
Wewe niwache. Lucky mama, acha nikuambie ukweli, nao mimi sidanganyi. Mimi nao ukinishautia nilikuwanga nalia kila siku, naenda kwa choo nalia, nikasema a mtu huwezi shinda ukinishautia kila saa. Na hapo mtu anakushautia kitu anakushautia hakuna. Ama saa zingine unaweza unaona au saa zingine mtu wako tu umefanya tu kazi yako vizuri, from nowhere ni kama hao wamama saa zingine sijui ni kama hawananga akili, mtu tu anaanza kukushautia, unapata maybe walikosana na bwanake, sasa anakufikisha.
Na sasa
Sasa ambia huyo yeye akimshautia, kama ni mtu pia yeye mwenye anaweza simama, anamwambia hapana, mi imenitosha. Juu watu wa Oman nao wamekuwa notorious.
Guy, watu wa Oman saizi kesi za Oman niko nazo ni mingi. Mtu anafika one week ako kwa ofisi. Alafu kuna mtu anasema nipandishe, niko na issue kidogo kuhusu huyo Virginia. Okay, nitakupandisha nana. Watu wa Oman au watu wa Oman wamekuwa wabaya na saizi yani wanaongea Wakenya vibaya na bado wanataka Wakenya wafanye kazi. But kujiongea ni kitu mzuri. Kujiongea ni kitu mzuri, ukuwe na msimamo. But saizi kesi zenye niko nazo, mtu ameenda one week, one month anataka kurudi nyumbani. Kuna mtu alifika tu hivi akasema yeye amegonjeka kabisa, hawezi fanya kazi. Like ina depend tu, kama wewe sio wa kuvumilia usiende Oman by the way. Kuna watu wanaendanga wako na expectations zenye ziko juu sana. Huh? Unaona? Wako na expectations juu sana, mtu akienda anapata anapelekwa kwa mbuzi. Sasa hiyo anasema kama hapa sio majuu tena. Anatafuta by all means. Anasema like, mama, mimi unajua nateswa hapa, nataka kurudi nyumbani. Ukimuuliza mbona uambie agent wako? Na ukimwambia urudi kwa ofisi anasema mimi sirudi kwa ofisi. Boss amesema ananipeleka kwa ofisi lakini naenda kupiwa. Sasa unataka mimi nikuje aje? Nikuje nikubebe? Unajua sometimes hata pia mimi nakuanga na challenge. Oman ukienda kwa ofisi utapigwa, utapigwa, hiyo kupiwa lazima. So kama unaona uko serious kabisa, enda kwa embassy. Enda embassy ama police station. Kama uko Oman unajua ofisi yako inapiga watu. Kwa sababu ukifika pale afadhali uende embassy upangwe. Ofisi wale watu wako pale ni wanyama, walikununua wakiwa na greedy, wako na greedy for money, wanataka ku make profit. Juu sasa tena wanakununua kwa mtu mwenye ako greedy Kenya. Anapiwa, anagongwa 800,000 ya Kenya ndio apeane msichana. Ndio mnaona wanakuanga wabaya, mtu akiona tu ati unataka kurudi, ana imagine haja make profit na wewe. Kwa sababu sio watu wote wana afford maids by the way Oman. SK nyinyi mtanipruvia. Juu sio watu wote Oman wako na wafanyikazi. So mtu ukikuja na mfanyikazi
Si wote. Kama huyu wangu hapa anachukua msichana analeta, na wengine Lucky Mum wanakuanga sijui ni kama hawezi kaa na watu. Iwe ndege pia nyamaza. Unaona huku penye nyumba niko hapa, hii nyumba niko wavulana ndio wengi, so mvulana wa huyu mama bibi yake ameleta wafanyikazi 4 nikiwa kwa hii nyumba 4, Lucky Mum 4 nikiwa kwa hii nyumba tu nawaangalia. Anakuja mtu hata amalizi wiki 2 washakosana, ameenda. Na wengine wao unapata ni kama wamepewa caution kutoka kwa ofisi, hawapewi wafanyikazi, so wanataka wale wasichana either wa direct ama makemboi, na hawawezi nunua.
Yeah. Kuna mwingine anasema, Shandera anasema ati ukibakisha miezi 2 ya kelba inabadilika inakuwa bibi. Baadaye ukikaribia kumaliza contract, Mwarabu anaweza kuita majina yote mazuri kwa sababu anakuona wewe ni mjinga, ni kama akili yako itakorogeka haraka, alafu uanze kumwambia wacha madam nikae kidogo juu umekuwa mzuri. Wanakuanga werevu, wanajua kitu wanafanya. Inakuanga hivyo. Utaletewa tu zawadi, ile vitu huko unapewa utapewa. Juu wanaona kama wanaweza badilisha mind yako, na kuna wale wenye wanasema usiende ukiwa umewakasirikia. So wanajaribu kunini kukuleta karibu. Evelyn anasema we love you and cherish you mama, thank you. So Oman, kama kuna plani ya kuenda Oman by the way watu wangu. Alafu hao watu wenye wanalia ni wenye wamelipa commission. Na Oman hakuna kulipa commission. Oman inakuanga free. Ni vile tu agent anasema tu hata sitatoka hapa free. Anakuitisha pesa, ukifika pale unateseka. And then kuna watu saizi wanapeleka watu Qatar ati kazi ya cleaner. Lazima niongelelee hii because niko na kesi moja kwa desk yangu. Mtu anakuambia ulipe kazi ya cleaner 250,000 Kenyan money. Agent ni mabrokers wenye wako Nairobi. So I'm sharing this information because najua itasaidia watu wengine. So ukifika pale Qatar unapelekwa kazi ya nyumba ya house to house, ama unapelekwa tu umboch tu, lakini unaenda kwa contract. Ukifika pale Qatar hauna sauti. So watu wakuwe very careful. Hakuna saizi kuambiwa ati nini. Na kama kuna demu hapa kuna shida, nipe nafasi niongee please before Waiguru arudi, ameendea watoi. Mtu mwenye ako na shida anakuja kwa inbox yangu nya. Juu umeshapanda juu anaweza kupea uongee, lakini hapa ni mshene na kufunzana. So huyo msichana, kuna msichana alifika pale akapelekwa sasa, akalipa pesa yake 250, amefika Qatar, amepelekwa kazi ya house to house, amegonjeka na ule agent amepotea mwenye alichukua pesa yake Kenya. So watu wakuwe very careful na hizi kazi yenye mtu anakuambia kuna cleaner Qatar, utaangukia kazi ya umbochi, na kazi ya umbochi inunuliwe hiyo pesa ya 250K. Kutoka Kenya watakuwa alazi tu wakwambie 250, lakini unaenda kazi. Na usitoke Kenya kama hauna nini work visa. Najua watu hawajui, mtu anasema tu naweza enda nijaribie huko mbele. Usitoke Kenya kama hauna work visa na umepeana pesa yako ya commission. Kama unataka kuenda kazi upewe work visa na kama umepeana commission yako. Ukipewa visit visa kitakuramba na huko mbele. Sawa. Niingie inbox yako kusend message doesn't send. Ukitaka kunipata kwa inbox unaweka +254 727. Lazima uweke kodi ya Kenya. So nya mambo
Yes. Poa sana, uko aje?
niko poa.
Pia mi niko poa. Kuna demu hapa ako offline na ako accommodation sahi. So aliniongelesha asubuhi nikamwambia niongee na wewe kwanza, ukikubali nimtumie namba yako muongee na yeye.
Ako na shida gani?
Amemaliza, alirudindi ofisi before contract ishe, alikuwa amebakisha 7 days pekee. So ofisi wamesema alikataa kazi, so ajilipie tiketi na ameamua kujilipia, wamekataa bado.
Amebakisha 7 days ama 7 months.
7 days amalize contract ya 2 years. So wanasema alikataa kazi ajilipie ama arenew one year.
Sasa alinyo one year na amemaliza, kama amemwambia jilipie ticket nini namzuia kukata ticket?
Si wamekataa bado.
Sasa si utampatia namba yangu tuanzie hapo. Utampea tu namba yangu anielezee, kwa sababu ofisi najua wanapewangwa masaa. Simu wanapewangwa masaa na wananyang'anywa. Ama yeye ako na yake.
Sasa kona yake shida ni wifi ya kwangu online kila saa.
Utampea tu namba yangu anitumie message nitapata. But sasa huyo anafaa kurudi nyumbani. Unajua watu wa house to house sasa unajua by the way saa hizi kupata maid ni ngumu, hata pesa imepanda. Sasa wanataka wale wenye wako available watumie proper. Usikubali kuongezwa contract kama umemaliza. Kuna bila anasema
Ndio hiyo sasa wanatufanyia.
Ukimaliza ni shida kuenda, unakaa accommodation even 2 months, hawataki uende.
Ofisi yenu iko Dammam ama Riyadh?
Wako kwote Riyadh, Dammam, Khobar.
Juu kunasikia kuna watu wa house to house wenye wamemaliza contract na wamekaa kwa office 3 months.
Ndio hiyo sasa, hawataki uende, wanataka urenew one year ndo uende kwenu.
So na ukikataa
Ukikataa unakaa tu ofisi, hakuna kulipiwa tiketi,
na ukijilipia wanakataa bado.
na bado wakiona uko na pesa unataka kulipa hawataki.
Alafu pia nataka kuambia watu sana sana, ukikuwa na pesa, mimi sijui mtakuwa mnaficha wapi ama wengine wanatolewangwa nguo. Juu watu wenye wanarudishwangwa Omani kwa ofisi huwa hizo pesa wananyang'anywa. Sijui mwenye anawanyang'anyanga pesa ni nani, ni hao masupervisor ama ni Waarabu wenye ofisi? Bali sijaijua hii kitu. Nani anawanyang'anyanga hizo pesa?
Pesa gani?
Kuna watu wakitoka kwa boss wakiwa na pesa huwa wananyang'anywa kwa ofisi. Nani ananyang'anyanga watu hiyo pesa? Nimepata complaints kaa tatu.
Si wetu wana kuandikia chini, ukienda na hiyo pesa in case boss wako akuwe na shida, umeiba nini, unapata tu wako na faili yako, ulikuwa na hiyo pesa ukikuja kwa hiyo nyumba.
Ah.
But kuchukua nayo kwa ofisi yetu hawajaichukua pesa.
Kuna watu wako Omani, ukifika hata ukikuwa na hizo pesa, hata ukipewa sijui 50 rial ama 40 ama 20, mtu anachukua. So ndio sijui ni ofisi ndio huwa wanachukua. Ofisi ama wale masupervisor wenu. Unajua hiyo mimi sijawahi jua. Omani imekuwa hell kabisa. So watu wa ofisi wanakuambia wanachukua hiyo pesa. Unajua wengine wanaambiwa leta hiyo pesa utakatiwa nayo ticket. Alafu hawakukatii ticket. Ukishawapea hiyo pesa wanakuambia utafute tena ticket ingine. Mimi hata sielewangi hawa watu vizuri. Mama Debra, sahii ex Gulf wanalipa pesa ngapi Saudi? Ni 1000, but hata kuna watu ma ex Gulf wanalipwa 850 sahi. Serious.
Lucky mom, Lucky mom.
Huh? Yes?
Niliona live ingine msichana mwingine akisema alienda Saudi Arabia akapata analea watoto.
Huh. Huh. Huh.
So time yenye amefika bosi wake akaona anafanya kazi na left, mkono ya left. Akamwambia toka kwa nyumba yangu. Unafanya kazi na mkono ya mafi, utafunza watoto wangu kufanya kazi na mkono ya mafi.
Guy.
Watu wakiwa left wanafukuzwa.
Mi sijui, nimesikia kwako.
Niliona live ingine tu ya Lucky Strong.
Hii naye ni geni.
Eh?
Kwani akifanya kazi na lefti kuna shida?
Mimi yake nikaanza kuogopa na mimi ni left yake, mimi ni left, jameni watu wasinifukuze.
Kuna
Beki anasema mi ni ex nalipo 1100.
umesema ulianza kuogopa left.
Beki anasema yeye ni ex analipo 1100, but ita depend na boss, lakini kwa contract walikuwa narudi na 1000 kama we ni ex. Lakini kama we ni mgeni
But hata ofisi yetu,
Anafunza mkono ya mafi.
guy na si basi ya
hata hii ofisi yetu hakuna kuenda vacation. Kama wanaku add 200 hakuna kuenda vacation, unaendelea tu 4 years.
kwa hivyo upewe 1200.
Sasa si wanakuongeza 200, hiyo ni 1100.
Hebu nitafutie huyo msichana tupatie details tusalimie hiyo ofisi yenu. Unajua ofisi, unajua kitu nimegundua na hii ofisi ni kitu moja, hawatakangi kuanikwa. Wanatakanga tu wawafinyilie kwa kona, yani mnakaa tu slave twao. Yaani wawafinyilie tu kwa kona, msifungue mdomo. Hiyo ndio shida kubwa. Hivyo ndio wanataka tu.
Sasa hiyo ndo wanatufanyia. Hata yule dem mwenye nilikuambia alikufa bado hajachukuliwa Kenya
Guy, hadi saa hii.
hadi saa hii, na hawataki tuongee.
Na sasa wewe hata nyasi nilikwambianga unipee details, wewe ulinipea.
Sijakutumia bado haki.
Si ungenipea tu tutafute familia yake. Unajua pia watu wengine wako kwa giza.
Sawa, nitakuwa na WhatsApp.
Utanitumia WhatsApp, mi kazi yangu ni mshene. Mimi napendanga mshene kwanza, nisipopata hiyo mshene huwa nasikianga kichwa inaniuma.
Kupata mshano si kichwa inakuuma, unaanza kucheza na kana kapaka kako.
Amelala.
Unaanza kucheza na paka.
Habari Watu wote
Unaanza
Poa.
wakisikia tunauliza hiyo mambo unachukuliwa kwa
Habari zenu?
Tuko poa.
manager time warning.
Lucky Mum, mko poa?
Niko poa, nashukuru.
Mimi nimepanda, nataka tu kuelezea jambo ingine hapa, nimesikia ukiulizia na ningependa kuiongelelea kwa sababu nimekuwa kwa ofisi, niko na experience ya one month kwa ofisi. Sasa kabla sijaongea kuhusu ofisi, ofisi yangu sio ya mwingine na sio ya mwingine, kila mtu amekuja na different offices, si ni hivyo?
Yeah.
So mimi kwa ofisi yangu vile nilikuwa ninaona kunaenda, umeenda job ukakaa tuseme kama one month, one week, 2 days, hamjaelewana na boss, ukamwambia kurudishe ofisi, atakurudisha ofisi. Ukifika ofisi, wale wenye wanakupokea au wenye sijui ndio mamanager, sijui ndio masupervisor, sijui ni akina nani, but ni Waarabu wenye wako hapo, na kuna mwenye anaweza translate. Kama we ni Mkenya una speak Kiswahili. Shh. Sasa kama kuna mtu kuna majedid na kuna ex Gulf wenye pia bado hawajaelewa Kiarabu, unaona? So kuna mtu pale utapata Mganda mwenye anajua Kizungu na anajua Kiswahili. Sasa ndio kazi iwe rahisi, ata translate kwa Kiswahili wakati boss amekuja anasema ya kwake, anakutranslatea boss anasema hivi na hivi. But mkikataa kukubaliana urudishi kwa ile nyumba, boss anaambiwa sawa, huyu msichana umemchukua kama jana ama juzi, umeenda na yeye, si amefanya kazi si umemrudisha unataka mwingine, itabidi usubiri, but hizo siku 2 amefanya unalipa hiyo pesa, huwa analipa, iwe ni siku 2, iwe ni siku 3, iwe ni mwezi, anailipa. Akishalipa ile pesa, kuna mahali unaweka kidole yako, ni kama umesaini. Kuna karatasi utapewa, unaweka kidole yako kwa ile inaitwanga aje ile ya kuweka rubber stamp, sijui jina, mtanisaidia.
Hiyo wino.
Unaweka kidole, unaweka pale, ni kama unaweka pale alafu una sign. Unaambiwa hiyo ni hiyo pesa yako ya siku 2, ya wiki, ya mwezi.
Yeah.
Unapelekwa kwa hostel, unangoja siku ile utapata boss. Unaambiwa kabisa siku ile utapata boss, utakuja uclaim pesa yako upewe, ubebange. Alafu wanakuambia sababu hawakupatii hiyo pesa ni hii, hawaamini wenzako wenye uko nao pale kwa hostel. Unaweza kuwa na pesa useme unaficha kwa bagi yako, lakini kuna masaa kama sisi ofisi yetu, kuna masaa ikifika saa 9 mnafunguliwa, kuna room mnaenda kwa hiyo room mnafunguliwa TV mna watch. Sasa kuna mwingine amejua tu wazi uko na pesa kwa bagi yako, kuna masniper unawajua wezi. Na zile umezubaa kule, hawa huku wanakuibia, alafu utaanza kulalamika. Sasa kuavoid hizo malalamishi, sijui ofisi hii tunaibiwa, sijui nini, ndio maana wanakuwekea ile pesa. Na ukweli ukitoka kama unaenda kazi, ile pesa ukiclaim huwa unapewa hapo hapo, unaenda nayo. Ukitaka kwenda nayo unaenda nayo, ukitaka kutumiwa, sababu kuna watu wa house to house, kuna mwenye huwa anapewa pesa na details, mtu anakupatia pesa anaandika majina yake. Sasa hiyo siku inakuanga siku ya Monday, kuna huyu wa kutuma, unamwandikia majina yako yote na namba ya simu na pesa yako, ananakili. Ikifika ile siku anaenda na zile pesa, anakutumanishia zile pesa kwenye ulisema unataka. Akirudi unaitwa, wana confirm na wewe imefika, haijafika, subiri mpaka masaa fulani inafika, una confirm imefika. Huwa ni hivyo. Ukitaka kuacha hapo, waambie huyu nitumie pesa zangu, hawana shida kabisa, zinatumwa. Na mimi nimewahi tumiwa pesa mara mbili. Cause mara ya kwanza nilienda job nikafanya 2 weeks, hatukuelewana sababu ya masaa yangu ya kulala, nikarudi nikapata tena boss mwingine. Nilipopata boss mwingine nikapeana hizi pesa kwa huyu, mimi nikaenda kuenda huyu akatumanisha pesa, but pesa ilikuwa inaingia kwa simu yangu, sababu si ni unaona ni M-Pesa, ikaingia kwa simu yangu hapo. Wakanipigia hao, wakaanza pesa imeingia, nikamwambia nimepata. Mtu mwenye nilienda kwake pia nikapata hatuelewani, maana ameniwekea kamera kwa room. Nikafanya wiki 2 nikarudi tena nikapeana pesa zangu hivyo, nikatumiwa hivyo hivyo zikaingia. Nilipopata nyumba ya tatu hapa mahali nilipo sasa, hapa mahali nilipo niko sawa, but kuna offices zinaenda hivyo.
Kuna mtu ya Jese.
Ushaelewa? Sasa tunaweza laumu offices kwa sababu ya kupeana pesa, but si ati wanachukua ati wanakunyang'anya. Alafu kitu cha pili chenye nilisoma, kuna side mzuri, shilingi iko na sides mbili. Kuna hii ya kichwa na ile ya kuandika huko nyuma. Sasa pale kwa ofisi unajua ukienda kule unakuwa mjanja, unavuta aerial. Kuna rooms yenye hawa ni travelers wanarudi home, hawa ni wako hivi, hawa wako hivi, ushaelewa. Sasa sisi pale kwetu tulikuwa naona ukipelekwa room 1, hiyo inamaanisha mnarudi home, mnaenda nyumbani. Sasa wale wa room 1 wanatuambia hivi, ukisharudishwa hapa, pengine umemaliza contract, pengine umechoka, wewe wataka tu kurudi home. Wewe kama unakuja, tunawajanjarusha sababu kuna wenye wamelia hapa nyuma. Unarudi kama hujamaliza contract, boss wako amekurudisha, si ndio? Wewe kataa tu pale, hauna pesa ya kurudi nyumbani. Hata wakikuweka wiki 2 ama mwezi, wewe katalia pale, hauna fare. Watakukatia ndege hao, ama huyo boss mwenye amekurudisha ndio watamlazimisha atoe pesa. Huwa wanatoa pesa pale pale. Lakini ukienda na kierere ati oh, ninaweza jilipia ndege nini nini, watachukua ile pesa yako na utakaa pale mwezi mmoja wakingoja ile ndege ya bei imeshuka. Hiyo ndio ule boss wako, ukumbuke umekuja na kierere, si watakuweka kwa system, itatoa boss wako, ataitwa.
True.
Akishaitwa ataambiwa mlipie huyu ticket arudi nyumbani. Analipa naye pia. Kumbuka wewe umetoa. Ule boss wako vile ameitwa, anaweza kuitwa ukakosa kuitwa wewe huko juu. But yeye ameitwa huku chini, wakasolve maneno, akaleta vitu zako zenye ulitoroka ukaacha kwake, akaleta. Wewe unaletewa vitu zako unachukua, but ule boss jua amelipa huko chini, ashalipa tiketi yako. Unaona? Sasa akishalipa ile yako na kierere yako umelipa. Hiyo imeenda. Hii ya boss wako amelipa. Amekukatia ticket. Ofisi inatafuta ndege cheap inalipa pia. Lakini utakaa hapo hata 3 weeks ama 1 month ndio usafirishwe home.
Safiri.
Because si kuna kwanga na ndege za offers. Sasa unawekwa kwa ile ndege ya direct ile cheap ndio iwapeleke hivyo. Unaona? Sasa hapa kuna wenye wamelipa, hapa kuna wenye hawajalipa, lakini mnasafiri siku hiyo moja. Unaona?
Ni hivyo, ni hivyo.
Sasa hizi offices unakaa unasoma rada kunaenda aje, lakini ukienda oh, mimi nimekusana na boss wangu, kuna mwenye hata ana kemboi, lakini akemboi atikuwa anaenda ati afanye kazi nje, ana kemboi anaenda kwa polisi ama anatafuta ofisi yake mpaka ajue kwenye iko na akuje aletwe. Kama si yake anawekwa vidole. Ikipatikana sio hapo hiyo ofisi hiyo umeenda ikapatikana wewe si wa ofisi hiyo, unapelekwanga kwa ofisi yako direct. Ukifika pale vidole zako zinachukuliwa, inasoma wewe ni wa hapo, wanakuwekanga na huwezi lala kabla ule boss hajapigiwa simu umefika. Ni kitu nimeona imefanyika pale.
Yeah.
But pesa ukitoa yako ujue utasafiri hiyo siku ati sababu umetoa pesa. Hiyo pesa yako wataikula kweli, lakini boss wako pia atakuwa ametuma pesa.
Alafu kuna wenye wanasema ati lazima upeane pesa ya Saudi Arabia. Wanakuwekea tu limit ya pesa fulani, utapeana 1500 na wanajua tu vizuri ndege ni 600. So unapewa pressure. By the way, ofisi zinakuanga tofauti. Lazima upeane pesa ya Saudi Arabia, lazima ndio utoke. So watu wanang'ang'ana hadi
Mimi kwangu nilikuwa naona wenye wanakataa hawana pesa. Wewe wacha nikuambie, mchezo iko pale, lakini kuna wenye aerial zao ziko juu. Kuna dem alikuja Mkikuyu, hii mambo hata hii simu unaona, simu inachukuliwa kweli. Simu kuna mahali zinachukuliwa, simu za watu wote zinawekwa. Sasa kuna kama ni mtu wa Uganda, watu wa Uganda wataongea na simu on Sunday. Watu wa Kenya wataongea na simu on Tuesday. Hivyo hivyo mpaka Bangladesh, mpaka Ethiopia. Hivyo wako na masiku zao za kuongea na simu na ni 1 hour. Unaona? Ndio mnaitwanga, mnapewa hizi simu, mnaongea, mkishamaliza mnarudisha. Ile mwambie watu familia yenu na wenye wanawatafuta mko, lakini mko wapi? Kwa ofisi. Lakini kabla hii simu pia ichukuliwe, unaambiwanga ongea nyumbani saa hii saa hii ndio utupe simu, uwaambie umerudishwa ofisini wasikutafute. Unaona uko safe.
Yeah.
Alafu wanachukua, wanakuambia zima, unazima, wanachukua simu wanaeka. Ikifika siku yenu mnapewa hizi simu. Sasa ule Mkikuyu alifanya hivi. Yeye alikuja ako na pesa, akalipa huko chini yeye, na ujua amemrithi, akalipa huko chini, akasema yeye ako na pesa anaweza jikatia ticket, akalipa.
Akaambiwa tena ati kuna sijui aende afanye clearance, sababu bosi wake alikuwa ameenda asharipoti ati ametoroka. Kuna clearance sijui atolewe kwa system ya kusema kuwa ametoroka. Akatoa tena 500 juu. Nikamwambia umetoboka kweli. Huku tena akabaki na 2,000 zake amekuja nazo. Akakuja na simu mbili. Unajua amepeana mkebe ndio imewekwa huku na ile inafanya kazi, akaingia nayo kwa ile room ya wano ya watu wa kusafiri, unaona? Sasa yeye akona vitu zake zote hapa. Ana communicate na hii simu ingine na pesa pia, akitaka kununua kitu ako nayo hapa, unaona? But mistake alifanya ni kusema ako na pesa anaweza jilipia. Sasa tulifundishwa na wale magwiji wa pale na hao wafanyekazi wa pale, ukishashika nao urafiki, unaongeanga nao, wanakupeanga stori za pale, anakuambia kitu cha kwanza ukiingia, kata hauna pesa. Hiyo unaambiwanga kabisa. Kitu cha pili, kuwa mjanja, kuwa na msimu mkebe na ukuwe na simu wenye, ama ukuwe na simu mbili, moja upeane, moja ufiche. But kuna wenye visirani zikipanda utapigwa tero mpaka huku chini kwa masusu huku, unaona, itolewe. Kuna mtu aliokota mpaka coins kwa Mwarabu, alitumwa aenda akafagie store, akapata coins kwa karatasi ingine mingi, ha? Mingi zimechanganyika mingi, akaficha akakuja nayo ameweka huku chini, alipigwa tero, hiyo pesa ikatolewa, akaja kuhesabu akapata zimefika karibu 400. Wale watu ofisi wakaramba hiyo pesa hivyo, ikaenda hivyo. Unaona? Sasa huwa kuna wakati mzuri na wakati mbaya.
Na kuna hapo mahali penye umesema kuna msichana alikuwa kwa hii show, alikuwa anaitwa Kanjenga. Kanjenga tulimsaidia kwa hii show tu, alikuwa rafiki yetu hapa kwa show. Hata yeye wakati alifika kwa ofisi na tuka expose ofisi yake, walikuwa wanavitisha familia pesa. Lakini unajua alikaa karibu 1 month akakuja akashtukia anapewa ticket. Juu waliona sasa, juu alikuwa amesainiwa out. Alipewa ticket na ofisi. Juu aliwaambia yeye hana pesa na nyumbani hakuna pesa, na walimkatia ticket by the way. Ukikaa sana na una nini?
Yes, ukikanyagia, alafu unaona hiyo simu ya pili sasa ndio inafanyanga watu wajue ile ofisi ikuwe exposed. Lakini sasa wakikunyang'anya hizi simu zote, utapata nafasi aje usema nini uongee? 'Cause hata ukipatiwa simu hizo siku zenye mnakuanga na simu hauruhusiwi kuongea na agent wako. So unaona hapo kuna kitu wenye huwa wanaficha. Ndio maana mchezo wa simu ya pili ni mzuri sana, sababu simu ya kwanza si umepeana, hii ya pili ndio itatoa details za hiyo ofisi vile kunaenda. Unapata msichana pengine ni mgonjwa, kupelekwa hospitali ni shida. Nikitafuta Lucky Mum na hii simu ingine ipigiwe hiyo ofisi, huyu msichana atapelekwa nini hospitali, si unaona?
Yeah.
Sasa sisi pia tukifanya kazi tuwe wajanja. Yaani sisemi ni lazima ukuwe na simu mbili, lakini anything can happen. You see? Anything can happen.
Kuna mtu anauliza hapa, Mama Maxi anasema nipe namba ya agent mzuri Mama Debra please, nirudi Gulf. Unajua nilipeananga hii platform because kuna watu wako Gulf au watu wenye wanaongea TikTok wako Gulf. Mimi huwa sipeanangi connections. Unakuja kwa hii show pale Mama Maxi, ukuje hapa. Unaona wasichana wenye wako hapa juu wote wako Gulf. Hao ndio unaongea na wao, unawafollow, unawauliza. Mimi unapata sijuangi agents, huwa tuko parallel. Yeah, Lila anauliza hivi, mimi niko na swali, nachunga mtoi wa 8 months. Nakaa naye the whole day, but pia usiku mamake anataka nilale naye. Anaweza kuja usiku saa 8 kuniamsha eti mtoi amekataa kulala, nifanye aje? Aki nimechoka. Advice a sister by the way. Anakaa naye the whole day, usiku pia analala naye.
Mimi kenye ninaweza sema kwa story na watoto, once umeingia kwa nyumba, kuna Mwarabu anapenda mtoto na kuna yule apendi, lakini most hawapendi watoto. Yaani mtoto ni mzuri kwake kama anatembea, unaona? Lakini kama ni mchanga hapendi mtoto. Sasa unasikianga kuna kitu unasikianga tu ukienda kwa Mwarabu pate ako na mimba, once amezaa ujue huyo mtoto ni wako. Sasa itabidi udeal na huyo mtoto vile unadilingi na wako ukizaa nyumbani. Huyu mtoto maziwa yake iko utampa, pampers iko utamvalisha, mafuta yake iko utampaka. Sasa wewe cheza na huyu mtoto kiwewe Kikenya. Saa zile anamtaka pia mpatie tu, lakini ujue huyu mtoto ni wako. Kuna wakati hata kuna mali tuliona huko ni YouTube, msichana anasema mi tangu huyu mtoto azaliwe na ni wanne saa hii, mimi ndio naleanga hao watoto. Sasa mtoto wake huwa ni mzuri kwake, saa zile anatembea anaweza valishwa nguo smart wapelekwe out huko, lakini akiwa mchanga amezaliwa, my friend, you are the mother to that kid. Sababu kuna wengine hawanyonyeshi, yani.
Tu hiyo mati yake kwa mdomo ya mtoto aweki. Unaona?
Hawanyonyeshi, Waarabu wengi hawanyonyeshi watoto.
Mimi hapa kwangu niko na wanne.
Huo Mwarabu anyonyeshi mtoto.
Mimi kwangu niko na watoto wanne.
Ah.
Lakini mama ya hao wangu, si unaona alitoka jana akaenda kazi, atarudi hapa Saturday usiku.
Ah.
Watoto nimeachiwa mimi. Unaona? Sasa they don't care. Sasa mimi ndio mama yao, nataka inafaa nijue wanakula, wanaoga, wanalala vizuri, na waamsha shule nini hivyo, na kuamsha shule pia ni vita.
Sasa
Unaona?
Nimesikia mtu akisema akubali kulea mtoto kama wake.
Si kurahisi.
Lile unasikia hiyo advice. By the way, kila kitu ni hakuna kitu rahisi, ni kuchange attitude.
hapana.
Hebu tuambie.
Sasa acha nikwambie. Sasa utafanya kazi ngapi? Utakuwa na kazi mbili kwa hiyo boma. Sababu kulea mtoto pia ni stress. Kulea mtoto ni stress. Inafaa ukifika tu hivi, hata kama huyu mtoto atazaliwa, we utamshika tu wakati wa kulala ni wa kulala, patia mama yake, mzoeshe hivyo. Lakini ati mkisema ati huyu mtoto akizaliwa ni wenyu mnalea, mtalea mama na mtalea.
Na sasa huyu anasema mtoto wa 8 months.
Unaona, huwa iko hivi, huwa iko hivi, huwa mchezo ni hivi. Mwarabu afadhali uangalie huyo mtoto wake vizuri na kazi ya nyumba hata usifanye, so long as umwambie mtoto alikuwa ananisumbua. Si shida yake, lakini mtoto wake awe ako sawa. Unaona? Hivyo ndio vile huwa, yani afadhali vyombo vikae kwa sink, nyumba iwe chafu, lakini huyu mtoto apatange umepakata umebeba. Akikuuliza mtoto alikuwa anakusumbua, ah, kala asimafi mshikila. Basi. Unaona? Lakini sasa wewe unajifanya, oh, mtoto akae hapa asilie, naenda kusugua choo naosha. My friend, tutakaa hivyo. Mimi sina pressure, hata kwangu sinanga pressure.
Network
Naweza osha hii nyumba mara moja kwa wiki. Na siulizwi sababu gani, niko na watoto wananisumbua. Na ni wakubwa si wadogo. Yes, lazima niwe na time bwana.
Lakini tuambiane ukweli.
Sasa vile utamzoesha ndio vile kutaenda. Ukimzoesha huku unaweza fanya usafi, huku unaweza mwingine unaona amefunga mtoto mgongoni, huku aoshe vyombo. Sifungi. Akilala nitashika, akiamka nimeacha.
hapo sasa. Yeah.
Tuambiane ukweli. Hii pesa tunalipwangwa ni 900. Hii pesa inakuanga ni housekeeping tu ya kufanya usafi na kusaidia vitu ndogo ndogo. Nani ni tofauti? Unajua sisi tunafanyanga kazi mbili. Na huyu alionyesha Mwarabu anaweza, Lilian ulionyesha Mwarabu wewe uko sawa na mtoto na uko sawa na kazi. Unajua Mwarabu hataki umuonyeshe alafu ufike njiani ukatae. Hapo ndio unaona watu wamenyang'anywa simu, watu wananyimwa chakula. Kama kuna hii miezi yote umefanya kazi na hakuna kitu imekufanyikia, wewe hiyo steering shikilia hapo penye ulianzia. Hiyo ndio advice naweza kupatia for now. Kama umefanya hiyo, kama sijui umefanya mwezi 2 3, lakini kama ulimuonyesha wewe unaweza na akaona kweli Lilian anaweza osha vyombo na bado anichungie mtoto. But mambo ya kulala na mtoto naweza kukuambia ukatai. Ulee mtoto lakini usilale na yeye. Kwa sababu Mwarabu vile unamuonyesha, unajua Waarabu wanakuanga pia kama watoto. Anaona tu ile kitu umemuonyesha ni kama unajua zaidi. Ni kama unajua zaidi. Ukikataa ataanza kusema unamdharau juu umeshakula chakula yake, umekuwa mnono kumshinda. Hivyo ndio wanakuanga, yani wanakuanga hivyo tu. Anasema tu umekuja kwangu ukanenepa, sasa unataka kunidharau.
Vile umeanza naye kwanza inatakana huwa muende naye hivyo. Vile mmeanzishana mara ya kwanza, endaneni hivyo hivyo. Mimi alafu Mwarabu, kama we ni mtu wa kuchukuliwa ofisi, mimi nimeona wengi anakuuliza uko na watoto uko sawa na mtoto mchanga tu, hauna shida na huyu mtoto wangu mchanga? Ukisema una shida anakuacha, akusukumangi anakuacha. Ukisema uko sawa anakubeba. Unaona?
Aki huyu anasema hadi kupika ni yeye.
Naenda na wewe nataka kufanya kazi lakini niko na mtoto.
Unasikia huyu? Huyu anasema hadi kupika ni yeye.
Hapo hapana.
Hadi kupika ni yeye. Ai Lilian, wewe wacha mchezo. Nawaambia hii kazi ya 900 ni ya usafi na vitu ndogo ndogo, light work. Kama unataka kukua mpishi, hiyo unafanya kazi ya watu wawili, watatu. Wewe ni nani? Wewe ni mpishi, wewe ni mtu mwenye anafanya housekeeping. Utaumia. Ukiona tumekulemea hata tukikwambia kama ulianzisha hivyo, you have a right to say no. Mwarabu kama anakupenda na unachunga mtoto wake vizuri, anaweza kuambia basi wacha kupika, shughulika na mtoto. Sometimes vitu zingine ni kujiongelelea. Usingoje ati kila kitu solviwe. Wewe kaa tu ujiongelele.
Si unaona mimi nilikuja nikapewa hiyo kazi yote. Nikapewa hiyo kazi yote na kimama. Alafu mtu baada ananiambia nifundishe watoto homework. Hapo hapo nilimkataza siwezi. Yaani si ati niongeze pesa, siwezi mimi kazi na homework siwezi. Tukaachania hapo.
Na hiyo homework yao, unadhani ni kitu kingine serious.
Hakunirudisha kwa ofisi, niko mpaka wa leo.
Si homework ni kitu uko kwa simu. Unasema is No on vitu kama hizo. Ukirongi anasema Wakenya wanajua kizungu, mbona umeamua mtoto wake afeli hiyo kitu? Nilijikazanga hata mimi nikajifanya msomi, nikakuja nikainua mikono juu. Hakuna kitu kama hiyo. Wewe ni maid. Serious, hata akironga anasema huko unataka kumuonyesha. Nilifanya fanya hiyo kitu na hakuna kitu unalipwa.
Sitaki hiyo ujinga.
Hautalipwa. Na ndio maana unaonanga watu wanasema
Sitaki hata kulipwa sitaki, sababu itakuwa ni blame game. Sitaki hata kulipwa sababu hawa watoto utamfundisha dakika 5 naenda kunywa maji, dakika 2 naenda dukani bakala kununua peremende.
hata hivyo huyo mtoto ukimuonyesha bado anakuja anakutemea mate, anakutukana na ulikuwa unamfunza, ulikuwa unaona ulikuwa mwalimu wake huyo Lusheni.
Tuwachanie tu hapo, siwezi. Ehe. But mimi hao wangu adabu ile siku moja baba yao amewaweka. Kuna siku moja aliona mtoto akiniweka kofi, alitandika mtoto nikamhurumia. Akaniambia you must teach them discipline. Nikamwambia ni wewe utawafundisha, si mimi. Mimi kwangu watoto ni wanne, lakini hakuna ujinga. Wakifanya tu makosa wanakuomba msamaha, wanakuambia usiambie mama yangu, usiambie baba yangu atatuchapa. Naacha. No, but wako well behaved. I thank God for that.
Hao ni afadhali, hao ni afadhali. Lile wewe wa Facebook, wacha uchague kitu moja. Kama ni mtoto na kazi ya usafi, wachana na mambo ya kupika, utaumia bure. But kama unaona unaumia, speak up, don't keep quiet. Because nimeona kuna mtu mwingine alikuwa anachunga mgonjwa usiku wote, mchana anafanya kazi. Kwa sababu anasema mimi sitarudi nyumbani, hatuna kitu nyumbani. Urudi nyumbani hata kama mkuwa na kitu ulilelewa wewe nyumbani mpaka ukua mshosho. Usikae mahali penye unaumia. We need peace of mind. Usifanye hiyo kazi yote. Hiyo kazi yote achia ule Fibi. Kama wewe unawezana, ukianza kung'ang'ana na watoto mara sijui unafanya hii, hiyo usikubali. Ukiona unaumia usinyamaze. Hao watu wana advertise opportunity hapa na wa block. Hakuna kitu hapa. Na hao watu hawako appreciative. Mwarabu utamjua tu ile siku unataka kuenda nyumbani ama ukigonjeka. Juu umemzoesha atakuwa anajua we ni mbaya, hutaki kazi. So pia ni wewe lazima usimame imara. Hiyo pesa mnafanyia 900 ni ya kazi hizi light light housekeeping, kupanga panga vitu, usafi. Kama anataka juu hata training unaambiwa utajuaje kupika chakula ya huko? Hakuna kupika. Training hivyo ndio watu wanaambiwa. Ukifika pale unapika, unashika mtoto. Watu wako stingy, hawataki kuajiri wafanyikazi more than two ama more than one. So unang'ang'ana. Ukiumia sana, we are here. Don't keep quiet. Usijifanye hata kama tumekubali kukuwa slaves, kuna pahali pengine unaona hapana, hapa sitaweza. Kwa sababu wewe mwenyewe ukirudi nyumbani utakuja kuhangaika bure. Saa zingine unapata hata msichana hajazaa ameenda kufanya hizo kazi zote, hata unakuwa discouraged, hutatamani tena kuzaa hata mtoto wako. Juu mtu alishakuharibia akili. Juu sasa umelea mtoto wa mtu alafu umekosa appetite ya kulea wako. Mtu kama mimi saa hizi siwezi piga nguo pasi. Nilipiga nguo pasi nikachoka, nguo yangu ikunjane tu ikue kama imeliwa na mbuzi. Mimi nitavaa tu juu nilipiga pasi miaka 2 nikachoka mpaka unapiga pasi una sweat, manguo zimejaa hivi. Unapiga pasi alafu tena unaambiwa urudie. Kuna vitu zenye mtu anaweza kufanya mpaka uchuke. Mimi siwezi piga nguo pasi. Tusidanganyane. Mimi siwezi piga nguo pasi. So kama unafanyishwa kazi ya kulea watoto hivyo, utafika mahali kama hujazaa, utatamani kuzaa, useme gai, kama mtoto wangu nitamlea vile nilikuwa nalea wale. Mwarabu anakufanya unakuwa na hasira yenye hakuna. Hautajipenda siku ingine. Hivyo ndio naweza kuambia. Mimi naona kama masaa imeisha ya show ni 2 hours. Lazima nirudi kwa inbox nisaidie watu wenye naona wakipiga piga. But nimeshukuru sana, tutakuwa tunafanya show yetu kila siku. Ukiona sijaanza show saa 5, weka in mind nitaianza saa 6. Kama sitaianza saa 6 nitaianza saa 7. Mkiona sijafanya show kuanzia saa 6, saa 5, saa 6, saa 7 mjue hakuna, lakini I want to try tuifanye kila siku. Inasaidia sana. Inasaidia and I'm learning a lot. So guys, thank you so much. Tuonane kesho. Kama uko na shida yoyote, namba yangu iko kwa screen 0727846930. Kama unataka kununua mchele, unataka kununua sukari, nauza mchele ya TZ grade 1, inaitwa Bishori Moshi. Unaweza niambia Lucky Mum unataka hiyo mchele na sukari. Pia kama unataka shopping ya Christmas, naweza kusaidia kufanya zote pamoja. So long as umeni promote, I'll make sure that hiyo mizigo imefika nyumbani and I'll be doing free delivery.
Na pia nabukia watu tickets. Saa hizi tickets zimeanza kupanda. So lazima pia ni walati. Ikishuka huwa nawaambia saa hizi ni kama zimeanza kupanda. So au uko kwa ofisi na umeambiwa ujibukie tickets, unaweza niambia like mom, nisaidie kubook ticket niangalie the cheapest. I'll just do it. Anna anasema kwa Facebook, anasema Debra, akinipea advice, kuna beshte yangu amerepiwa na kijana wa boss na ako na ball. Saa hii na huyo kijana amekataa aendi home wala kutoka, eti anataka mtoi wake ajui afanya aje. Oman ni ngapi? Ukitaka tu, kama unataka mchele, kama unataka ticket, kuja kwa inbox yangu. Namba yangu unaweza kosa kuiona WhatsApp ukiandika 0727, but ukiweka kodi ya Kenya +254 727 846 930, kuja kwa inbox. Huyu anauliza ati rafiki yake ameshika mimba ya kijana wa boss. This one is beyond here because namaliza show, unakuja kwa inbox yangu, chukua namba yangu Ann, unielezee zaidi. But I'm discouraging wale watu wa kufungua fungua miguu. Hao vijana ni watu wa mchele, sio kurepiwa. Ann, sio kurepiwa. Hii hao watu wa mchele, ukiamua kuwafungulia mlango wanakupatia mimba.
So,
Wakikupatia mimba, hizo ni vitu zenye wamejuana na mama yao. Hao watu wanatakanga sacrifices za wale watoto wenye ni innocent. So huyo msichana pia akwambie ukweli. Tunataka vitu zenye zinaenda na ukweli. Watu wapunguze hii tabia ya kufungua fungua miguu. Unajua ukisema mtu amefungua miguu amelala na kijana wa boss, alafu ameishika mimba, na watu wengine wako Gulf wamefungiwa wako na nyege, huwa wanapandwa na hasira. Ndio unaona watu wanakasirika. Watu wajiheshimu, wa mama wajiheshimu kabisa. Kijana wa boss huyo ni mtoto wako. Kama wewe uko kwa yes,
Lucky Mom. Sasa acha niulize swali.
uliza.
Wakati alirepiwa, alinyamaza, amekuja amesema ako na mimba. Si angenyamaza tu hivyo hivyo venye alirepiwa, aende nyumbani. Sasa nafikiria ataenda nyumbani na huyo mtoto. Ni swali.
Nashangaa kuna mchezo wa town inaendelea. Watu wamekuwa loose. Kama ni plada imekuwa loose. Watu wajiheshimu. Kujeni nyumbani mzae na hao wazee wa nyumbani wako na watoto. Sawa, unajua niambia watu wanitafute saa 8. Rudini nyumbani mzae na watoto wazee wajeni kuleta watoto wazungu nyumbani. Hao watoto watawashangaisha siku nyingine utashindwa unapeleka wapi. Rudi nyumbani sana hao wanaume wa Kenya, mzae watoto wenye wako na akili ya Kikenya. Watoto wenye wako courageous. Watu waache kutuaibisha, tunajiaibisha sisi wenyewe kama mashosho. Tumeenda kutafuta, unajua unapigwa kutoka kwa ndoa alafu unaenda unabeba mimba ya kijana. Na huyo ni mtoto wako. Hao watoto si ati wako na nini? Si ati wako na wakubwa, ni mchele wamekula na kuku wamefura. Sasa mtu kama mimi mshosho kama mimi naenda kulala na kijana wa mtoto wa boss. Sio ni mtoto wangu, hizo ni laana tunatafuta. Tupunguza mchezo, hata kama uko kasichana ka form 4 na umelala na mtoto wa boss, so long as wewe ni maid wake, wewe ni kama mama yake. Ni ujiheshimu, uache kuona urefu wa wale watoto. Wale ni watoto wadogo, na ukifunguliwa kesi utajua kuna kitu inaitwa child abuse. Juu kama wewe umeenda kuwafanyia kazi uko above 18 na kijana unaona ako 15 ni mkubwa mnono, unampigia hesabu kwa akili. Kikikuramba unaanza kulia. Unaanza kusema Mwarabu amemuua, hatujui alimuua kwa nini. Tuheshimiane. Tuonane kesho watu wangu. Acha nishughulikie cases na narudi sasa kukuwa busy.
Watu wafunge miguu.